Sana.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako kirahisi sana.
Sana.
Kama alishatenda hata leo anatenda tena.
Amen.
Hajawahi kushindwa, hajawahi kunyamaza.
Yes.
Na anaongea. Na anaweza kuongea na wewe.
Amina.
Unaweza kawa hujui hili wala lile, kaongea na wewe leo.
Amen.
Sasa wewe kaa tu attention.
Yes.
Mungu anaweza kukupa ujumbe wako siku ya leo.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Basi bila kupoteza muda, tuingie kwenye neno la Mungu.
Yes.
Shika sadaka yako mahali ulipo, tumtolee Bwana ili tuende kwenye neno la Mungu siku ya leo. Yako mambo ya kutenda, tuko na maombi. Na kama kuna mtu hapa ana changamoto yoyote, ajiandae tu kuondoka hapa akiwa yuko safi kabisa. Maana yule Mungu aliyekausha bahari ya Shamu, yuko tu mahali hapa anataka kuwagusa watu wake.
Yes,
Shika sadaka yako mahali ulipo.
Yes.
Kuonana na milele kukaa na furaha na furaha tutaiona yo ikitakaswa sana. Hey! Kwako Mwokozi kuonana kukaa. Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes.
Neema la ajabu. Karibu. Tusikie kile ambacho Mungu amekusaidia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Basi na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa alionitendea.
Yes.
Mimi nilikuwa na shida ya kuumwa mgongo tangu 2017.
Yes.
Nilianza kuumwa kule Singida, nilikuwa nikifanya kazi ghafla tu nikaanguka.
Ndio.
Baada ya kuanguka maumivu makali, lakini baadaye nikapotezea, nikaona tu ya kawaida. Maumivu yakawa yameongezeka, nikaenda hospitali, nikahangaika. Baadaye akaniambia nenda tu Tumbi, nikaenda Tumbi kupiga x-ray. Baada ya kupiga x-ray nikaambiwa uti wa mgongo umeachia, pingili za mgongo zimeachia. Ukweli nimemwona Mungu akinitendea, maana wapo wengine mpaka leo unakuta wamelazwa, lakini mimi kwa wepesi sana ndani ya wiki mbili nimeweza kusimama, natembea mwenyewe, na kila kazi ambayo niliambiwa nisifanye nina uwezo wa kunyanyua hata ndoo ndogo mwenyewe, lakini mwanzo nilikuwa nashindwa. Namshukuru sana Mungu.
Amen.
Yes.
Alikuwa ameshambuliwa na ibilisi.
Amina.
Na nikamwambia hautafanyiwa operation.
Yes. Amen.
Na umepona. Na kutoka hapo akatoka hapa.
Yes.
Anatembea mwenyewe.
Amina. Yes.
Mungu azidi kukufanya imara siku zako zote.
Yes.
Karibu Mama Hawa.
Yes.
Karibu Mama Hawa. Mama Hawa karibu. Oh. Mkuu karibu sana.
Yes.
Karibu sana.
Yes.
Karibu sana. Patie mic. Karibu mama. Rakature mashata. Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui nasemaje.
Yes.
Na mjukuu wangu anasumbuliwa sana, alikuwa anasoma shule ya Zamzam Bagamoyo.
Yes. Yes.
Kwa form 1 alisoma vizuri.
Ndio.
Lakini form 2 kila akienda anarudi anaumwa.
Ndio. Ndio.
Lakini juzi ilitushangaza zaidi, mchungaji mtumishi wa Mungu, ilikuwa tarehe 20.
Ndio.
Sasa akawa ni binti mdogo.
Yes.
Lakini damu zinatoka kama vile yani kuku kachinjwa.
Yes.
Wanawake mnanifahamu.
Ndio.
Na mabonge makubwa.
Ndio.
Ni mtoto mdogo, sina uhakika lakini hajui mwana mimi ninavyojua.
Ndio.
Na Mungu anajua.
Yes.
Na yeye anajua.
Amen.
Basi tukafanya mpango tukaenda kwa Mwanga. Kwa Mwanga pale tulikuwa na Hawa.
Ndio.
Baada ya hapo sasa tumepaniki kweli kweli.
Ndio.
Gari haiwezi kuendesha, mke wake hawezi kuendesha, mwanangu yuko Mtwara, tulichanganyikiwa.
Ndio.
Lakini baada ya muda mfupi, kwa kifupi tu mchungaji akawa ameenda sasa Regency, tukatafuta dereva akaenda.
Yes. Ndio.
Sasa mimi nikamwambia Hawa, nikamwambia hapana.
Yes.
Halima kanisa lake liko wapi?
Ndio.
Kuna kanisa la Halima.
Ndio, Madam Beatrice yani.
Yes. Kwa sababu wanasoma wanafundisha naye.
Yes. Ndio.
Nikampigia simu uko wapi? Nikamwambia twende kwa Halima sasa hivi. Akasema unajua, nikamwambia hakuna cha unajua. Tulikuja sisi wangu wangu saa 1 tunaingia hapa.
Amen.
Kwa kweli Mungu ametenda. Unajua yule binti damu zimekoma.
Yes. Amen. Amen.
Damu zimekoma, ule mpira alikuwa anawekewa umekwisha mchungaji, sijui, sielewi, sijui.
Yes. Yes. Amen.
Lakini Mungu, kwa sababu nilishindwa niende wapi. Tumekwenda hospitali mpaka majibu yamekwenda India. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Mungu wa Halima, sijui kanisa la Halima ndio hili.
Mpaka India.
Mchungaji, mimi nakushukuru sana.
Ashukuriwe Yesu. Utukufu kwa Yesu Kristo. Utukufu kwa Yesu Kristo. Utukufu kwa Yesu Kristo. Amen.
Ambapo nimeshindwa basi ataongezea hawa, kwa sababu nilichoka.
Amen.
Ni mjukuu ambaye nategemea nisaidie sana, fanyaje?
Yes.
Sina cha kumpa Mungu, ndio maana namwambia mimi nikiamka asubuhi namwambia Mungu shikamoo. Basi ananipa kila kinachotoka.
Yes. Utukufu kwa Yesu Kristo.
Nawashukuru sana.
Amen. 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 Karibu sana dada, karibu sana.
Kwa kweli mimi pa kuongezea tu hapo ni shuhuda ambayo sikutegemea.
Yes.
Yule mtoto alikuwa anaishiwa mpaka nguvu, anasikia kizunguzungu, ni kwa muda mrefu imetoka hiyo damu, na sio damu tu, yani pamoja na yale mabonge makubwa makubwa, mpaka akawa ameishiwa nguvu kwa mwanga, ikabidi tuchukue gari twende iende hospitali.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Lakini baada ya hapo wazo likanijia, nikasema hebu nimfuate Halima anipe ushauri, huyo Beatrice ambaye nafanya naye kazi.
Ndio. Yes. Yes.
Ikabidi nimfuate Halima, nikamwambia Halima, mimi nina changamoto hii. Akaniambia hamna shida, njoo kwa mchungaji. Basi tukaja jioni hapo, katuombea mchungaji. Baada ya hapo kesho tena asubuhi nikaamkia, manake ilikuwa ni Kinondoni B, alilazwa kwa Dr. Mvungi.
Yes.
Kufika pale asubuhi pia vile vile nikampigia mchungaji akaomba. Kwa kweli zile damu zimekata.
Siumpe Yesu makofi mazuri. Yesu anajibu.
Kwa kweli Yesu anajibu.
Yes.
Mchungaji, asante, asante sana.
Amen. Utukufu kwa Yesu. Na haumwi tena.
Amina, amina.
Akifika hapa mmlete.
Amina.
Jana Bwana amefanya maajabu hapa na juzi kuna mzee mmoja alikuwa anatokwa na damu akienda haja, yani si kawaida. Aliponywa kirahisi. Na kuna mwingine jana askari alikuwa ametaitiwa.
Yes.
Amefika sasa hajui cha afanyeje. Ameenda kwa waganga imedunda.
Yes.
Akasema jana akaja, akasema mchungaji, hii too much.
Yes. Hey. Aya.
Nikasema, nikamwambia kuna mfalme mmoja tu ambaye sasa hivi anaishi ndani yetu.
Yes.
Atafanya hiyo kazi.
Yes.
Akapigwa power na Roho Mtakatifu na kapona muda huo huo.
Yes. Ay, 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 ay. Wewe, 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 wewe. Hey. Hey, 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 hey. Yes. Hey.
Umetenda maajabu ya kunishangaza Bwana, usifiwe.
Hey. Hey.
Mungu awabariki sana. Baba, asante kwa ajili ya wanawake hawa kwa ushuhuda mkubwa vile ambavyo umetenda kwa mjukuu wake, kwa mtoto wake, na kushukuru Mungu kwa sababu atarudi shuleni na hatashambuliwa tena mpaka chuo kikuu, mpaka nyumbani kwake, mpaka kwa watoto wake, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Yesu awabariki sana.
Yes.
Mungu ni mzuri na anafanya maajabu ya kushangaza sana.
Yes. Amen.
Mtoto wetu nani amerudi, Zakia, Mama Zakia Siwa.
Yes.
Naomba niwape ushauri.
Yes.
Before ya kupata shida kuhangaika kila mahali, tafuta Bwana kwanza.
Yes.
Unaweza ukapoteza milioni alafu ukapoteza.
Amen. Hapo.
Juzi amenipigia simu akiwa katika hali moja mbaya sana, akaniambia hata kuongea hawezi.
Yes.
Kama ataka kufa hivi. Nikamwambia hamna kufa.
Hamna.
Nikasema hamna kufa.
Yes.
Ninaamuru pokea uzima hapo hapo.
Yes.
Kupitia mawimbi ya simu.
Yes.
Amka.
Yes.
Akamwamsha salama. Yesu ni maajabu sana.
Yes.
Sema Yesu mtenda maajabu.
Yesu ni mtenda maajabu.
Si akutendee na wewe mwanangu mpaka ufurahi.
Amen.
Si atende kwenye familia yako. Si atende kwenye nyumba yako.
Amina.
Si atende kwenye biashara.
Yes. Amen.
Si atende kwenye afya yako.
Amen.
Naongea na kansa.
Yes.
Naongea na HIV. Naongea na magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa.
Yes. Yes. Yes.
Come out!
Amina. Yes.
Naamrisha magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa, kansa, pressure, HIV, magonjwa ya pressure.
Yes. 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 Yes.
Toka!
Yes.
Toka! Sema napokea kwenye mifupa yangu, kwenye mishipa yangu, kwenye damu yangu, kwenye nyama yangu.
Napokea. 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 Napokea.
Sema nimepokea.
Napokea.
Na Mungu akupe maisha ya amani sana.
Yes.
Na Mungu akupe maisha marefu sana.
Yes.
Magonjwa yakae mbali na wewe.
Amen.
Taabu ikae mbali na wewe.
Amen.
Na adui anayekutafuta,
Yes.
nasema tena anayekutafuta, iwe kwa maji ya kichawi, iwe TV za kichawi, iwe mkakati wote wa kichawi, sema sambaratika.
Amen. Yes. Yes. Amen. Sambaratika.
Imekuwa.
Imekuwa. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi yako na vigelegele sasa. Yes. Yes.
Mkutano utaendelea mwezi wa 3 kama kawaida mlivyosikia tangazo.
Amen.
Tutahubiri habari njema za ufalme wa Yesu Kristo.
Yes.
Leo nataka kuongea vita kati ya wana wa Mungu na mpinga Kristo.
Amen.
Nataka kuongea vita kati ya wana wa Mungu na mpinga Kristo na nabii wa uongo.
Yes. Amen. Yes.
Sasa nikizungumza hichi unaweza kusema manabii wa uongo kivipi?
Hapo.
Mahali popote palipo na original, fake inakuwepo.
Yes. Inakuwepo.
Palipo na original, fake inakuwepo.
Yes. Ipo.
Biblia imeainisha aina za manabii wa uongo, lakini pia si tu manabii wa uongo, hata wachungaji wa uongo wapo.
Amen. Yes.
Sasa mimi sina shida kuongea hicho sana.
Wapo.
Nataka kuongea ile battle inayoendelea kati ya wana wa Mungu na mpinga Kristo na nabii wa uongo na roho ya elimu mchawi.
Amen. Yes. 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 Amina.
Tulikuwa kwenye maombi hapa na wanangu, nikawa nawafundisha hiyo kitu.
Yes.
Na wakati namuomba Mungu nipate cha kuongea na wewe, akaniambia kuna mambo yanayoendelea kwenye maisha ya wanangu ambayo ni siri kubwa hawajajua.
Yes. Amen.
Kawafumbue macho kwa siri hii, waeleze ukweli wa mambo, ili wajue namna ya kukabiliana na hiyo vita.
Yes.
Na ameniambia amewapa nguvu ya kushinda.
Amen.
Kilichokuwa kimebaki tu ni ufahamu.
Amina. Yes. Yes.
Ufahamu adui yako ni nani?
Yes. Amen.
Anapiganaje? Uwanja wa vita uko wapi?
Amen.
Yukoje?
Yes.
Ana silaha gani?
Amen.
Ukishaelewa umeshinda.
Yes.
You are overcome.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Vita kati ya wana wa Mungu na mpinga Kristo.
Yes.
Wana wa Mungu, tuko ulimwengu ambao mpinga Kristo yuko hapa na manabii wa uongo wako hapa.
Amen. Yes.
Sasa nikisema nabii wa uongo, usianze kufikiri ni wale wanaotabiri kwamba kuna watumishi wa Mungu wa kweli original manabii.
Yes.
Sasa lakini nitakufafanulia kidogo vizuri leo. Halafu utagundua vita yako imetokea shina gani.
Yes. Amina.
Na ukishajua tu ilitokea shina gani, utaishinda kirahisi na utavuka kirahisi.
Yes. Amen. Yes.
Utashangaa sana.
Amina.
Utasema mambo ni rahisi hivi? Ni rahisi kweli kweli.
Amen.
Kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ile ya pili.
Yes.
Hebu Elia soma maandiko. Yohana wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 18. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 18, mstari miwili tu na wa 19. Rakatora mashatatu. Roho wa Bwana.
Yohana wa kwanza sura ya pili mstari,
Wa kwanza sura ya pili mstari wa 18 na wa 19.
maandiko yanasema watoto ni wakati wa mwisho.
Watoto ni wakati wa mwisho.
Ni wakati wa mwisho. Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo
Mpinga Kristo yuaja. Hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo.
wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Waliotoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu.
Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangalikuwa ni wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi.
Kama wangekuwa ni wa kwetu, wangelikaa pamoja nasi.
Lakini walitoka Ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Wametoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Yes. Amen.
Roho Mtakatifu, mimi nipotee, uonekane. Nikae chini, uinuke. Ninyamaze, useme. Natoa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Nitumie kwa ajili ya huyu mwanamke, tumia kwa ajili ya huyu mwanaume, tumia kwa ajili ya huyu mtoto. Kuna wengine hapa wana maswali moyoni mwao. Kuna wengine kuna vita zinaendelea, hawajui. Lakini Mungu uliyeliruhusu hili neno, sasa akili za kibinadamu zikatulie kimya, bali akili za rohoni zianze kutenda kazi. Macho ya rohoni yaanze kuona, masikio ya rohoni yaanze kusikia, kinywa cha kiroho kianze kusema, mikono ya kiroho ianze kutenda, miguu ya kiroho ianze kutembea kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Anasema hivi, mlikwisha sikia kwamba roho ya mpinga Kristo inakuja.
Yes. Yes.
Na anasema hata sasa wamesha kuwepo.
Yes.
Hapo ameongea kwa wingi. Amesema wapinga Kristo wamesha kuwepo.
Yes. Amen.
Wakati namtafuta Bwana kuna mambo fulani fulani.
Yes.
Oh, kuna mtu aliyetokea Mbeya, aliyetokea Songea.
Yes.
Sio wewe. Ambaye amekuja hapa leo. Kuna mtu alinipigia simu. Hayupo. Oh, basi tuendelee. Alinipigia simu. Tuendelee.
Yes.
Maana wakati tunaongea nimesikia ujumbe wake, nitaka nimpe. Ndio hicho nataka kufundisha hapo sasa.
Yes.
Alinipigia simu aliniambia anakuja leo. Alitokea Songea, alikuwa Dar es Salaam, aje hapa.
Yes.
Okay, tuendelee.
Yes.
Anasema sasa wapinga Kristo wapo na wanatenda kazi.
Yes.
Ngojeni niwaambie wana wa Kristo.
Amen.
Anasema kwa sababu walitoka kwetu,
Yes.
hawakuwa wa kwetu.
Amen.
Kama wangekuwa wa kwetu, anasema wangekaa na sisi.
Yes.
Lakini walitoka ili wafunuliwe. Nani?
Yes.
Wapinga Kristo.
Amen.
Sasa ukizungumzia neno mpinga Kristo, unazungumzia vita kati ya wana wa Mungu na hiyo roho ya mpinga Kristo anayo ambayo inawapinga kwenye mambo kadha wa kadha.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Nilikuwa nikiongea na wanangu kwenye maombi ambayo nilikuwa na vijana wachache kwenye mikesha tulikuwa tunaifanya hapa.
Yes. Amen. Yes.
Nikawaambia kati ya eneo kubwa ambalo tunatakiwa mshughulike nalo ni haya maeneo matatu: roho ya mpinga Kristo, roho ya nabii wa uongo na roho ya Elima mchawi.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amina.
Nitakupa hayo maandiko yote.
Yes.
Kwa nini nikawaeleza nikawaambia, ninyi vita mnayopigana nayo hamuioni, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni vita aidha ya uchumi, aidha ya uzao, aidha ya afya, aidha ya kitu fulani.
Amen. Yes. Amina. Amen. Amen. Amen.
Lakini hiyo vita si tu kwamba imetokea, ina walio idesign ili itokee.
Yes. Amina.
Nikawaambia hivi, mpinga Kristo ni hivi.
Yes. Amina.
Kuna wakati Mungu anakualika kwamba mwanangu njoo kwenye maombi.
Yes.
Lakini mpinga Kristo anajua utakapoanza kuwa muombaji, kuna mambo yatatokea.
Amina. Yes. Amen.
Atakachokifanya, atakupiga vita inaitwa vita ya hali.
Yes. Amina.
Atazuia uchumi, uende tofauti, ili uache kuitika wito wa maombi utakao kufikisha mahali, uanze kukimbizana na uchumi.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Wakati mwingine unapomwendea Bwana, unapoongeza juhudi kumtumikia, anainua vita ya afya, mara mgongo, mara kifua, mara hii kichwa, ili usifanye kile ambacho Mungu anataka ufanye.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amina.
Maana tumejifunza baraka zote, ustawi wote umefichwa ndani ya ibada.
Yes. Yes.
Sasa mpinga Kristo anafanya kazi kwa weledi, akijua kabisa huyu mtu anataka kwenda kwenye maombi, anataka kwenda kanisani, anataka kufanya hivi, anataka kumtumikia Mungu namna hii, anainua vita.
Amina. Yes. Amen. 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 Yes.
Vita yenyewe inaweza ikawa ya uchumi, inaweza ikawa ya ndoa, inaweza ikawa ya watoto, inaweza ikawa ya ajira, vyovyote, ila ni vita.
Amina. Amen. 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 Yes. Amina.
Hii vita watu wakiitazama hivi wanaiona iko mwilini, lakini ukweli haiko mwilini.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Hii ni roho ya mpinga Kristo inakupinga, ila kutumia mazingira,
Amen. Yes.
kutumia hali.
Amen.
Inaweza kumtumia mme, inaweza kumtumia mke, inaweza kumtumia mtoto, kumtumia yoyote ili kukupinga.
Yes. Amen. Amen. Amina. Yes.
Kati ya moja yule bwana niliyemhudumia jana, wakati anaongea na mimi, wakati namtazama, nikamwambia, oh mzee pole sana, maana naona una miezi michache una staff.
Yes. Amen. Yes.
Akasema ni kweli.
Amen.
Nikamwambia na huu mtego ninaouona hapa unataka hela iishie India.
Yes.
Kwa sababu imeanzwa, ni changamoto nzito imeanzwa hiyo. Sasa uanze kukimbizana na madaktari na ushaenda kwa waganga, imechemka.
Yes. Amen.
Huo mtego haujategwa tu, umetegeshwa kwenye kiinua mgongo ili kiishie mahali fulani.
Amen. Yes. Amina. Yes.
Maana kila saa umestaafu lakini moyo unapiga kama parashuti. Mara kule, mara kule.
Yes.
Zikiisha zote unapona.
Yes. Amina.
Ukipona unaomba mpaka hela ya chumvi.
Hapo hapo.
Hiyo mtego nauona jana, nikamwambia huu mtego umetegewa hapa.
Yes.
Wamekuacha miaka yote, lakini wanaona kama unakaribia sasa.
Yes. Yes.
Unakaribia ili ufe mapema, wakupige kwa akili, ili ukistaafu uanze kukimbizana na kuondoa magonjwa.
Amen. Yes. Amina. Yes. Amina. Yes.
Kwa sababu watu hawaelewi hii roho ya mpinga Kristo inavyofanya kazi na nabii wa uongo inavyofanya kazi.
Amen. Yes. Yes.
Wanawaza hii ni vita tu, hii ni vita tu. Lazima ufungue macho, uangalie kwa macho mawili, na utakapoamua kubeba hiyo vita, utakapoamua kushindana, utakapoamua kuwasambaratisha, ndipo unaanza kupata breakthrough.
Yes. Yes. Amina. Yes. Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu sasa. Yes.
Kuna Wakristo mko wengi,
Amen.
na nimeambiwa kabisa hiyo vita inapiganwa kwenye maisha yenu, ila nyie mnawaza kwa tofauti, kwa sababu mpinga Kristo mwenyewe anajua wana wa Mungu wakishakuwa vizuri kwenye maisha, wakishakuwa vizuri kwenye ndoa, wakishakuwa vizuri kwenye uchumi, kwanza kazi ya ufalme wa Mungu itaenda kwa kasi.
Yes. Kabisa. Kabisa. Yes. Amen. Yes. Amina.
Sasa wanachokifanya, watawapingaje?
Yes. Yes.
Mtu hawezi kuja kukushika mkono kwamba usiende, ila atakupiga vita inaitwa vita ya hali.
Amen.
Anainua tatizo, aidha kwa mke, au kwa mtoto, au kwa mume, au kwenye kazi, au kwenye biashara.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Hilo tatizo ndio linakupinga wewe kutaka kwenda unakotaka kwenda.
Yes. Amen.
Paulo aliandika jambo la ajabu, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 18, akawaambia Wathesalonike, nilitaka nije kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, shetani akatuzuia.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Yes.
Amemzuiaje? Kuna vita inaitwa ya hali, vita ya mazingira, vita ya uchumi.
Amen. Amen.
Unatamani kusafiri, hela una, biashara inakwama, unatamani kufanya hichi, kina collapse.
Yes. Yes. Amen.
Baadaye unabaki tu, bwana, nikipata hiyo neema nitafanya, nikipata hiyo neema nitafanya.
Yes.
Hujaelewa ni roho ya mpinga Kristo.
Amen. Yes.
Hii haipingi tu uchumi, hata kumwamini Mungu, hata kumtumikia Bwana.
Yes.
Ukitaka kumtumikia Bwana, na ndio maana utaona binti akiwa kahaba, wazazi wanaongea kirahisi tu, huyu binti bwana haeleweki, amekuwa kahaba, akiwa mvuta bangi, bwana huyu haeleweki.
Amen. Yes. Amen.
Siku akisema nimeokoka,
Yes.
akisema tu nimeokoka, mjomba anatokea, shangazi anatokea, baba anatokea, mme anatokea, wewe sisi wanampinga.
Amen. Amen. Yes.
Wanampingaje? Asiende anakotakiwa kwenda.
Amina.
Alipokuwa jambazi waliongea kirahisi, alipokuwa mnywagongo waliongea kirahisi.
Yes. Amen.
Siku moja wakati mimi nakuwa,
Yes. Amen.
nilikuwa napiga matukio ya ajabu, kwa sababu nilianza kuondoka nyumbani nikiwa mdogo mdogo, nilikuwa sishikiki.
Yes. Yes.
Nimejifunza kuvuta nikiwa mdogo.
Yes.
Siku moja mama yangu akanifuata mahali fulani kwenye kijiji fulani, hicho kinaitwa nasema ni kama kisiwa kwa uovu.
Amen. Yes.
Akaja akaniambia, leo tusipoenda nyumbani wewe sio mtoto wangu.
Yes. Amen.
Nikasema hapa nitaharibikiwa.
Yes.
Nikafuatana naye, ametangulia mbele, mimi nyuma namfuata mpaka nyumbani.
Amina.
Tulipofika nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nikarudi tena.
Yes.
Tuko sawa?
Amen.
Nilivyorudi hakunifuata. Nikaendelea na maisha yangu.
Yes.
Baadaye Yesu akaniokoa.
Amen.
Aliponiokoa, wakaniinukia juu.
Yes.
Hao hao ambao mwanzoni alinitoa kwenye uovu, lakini aliposikia nimeokoka.
Amen.
Sasa kuokoka ni kustaarabika.
Yes. Amen.
Wokovu ni badiliko.
Yes.
Ulikuwa unakwenda hivi, unakwenda hivi.
Aya. Amen.
Sasa amebadilika, amekuwa mstaarabu, anapigwa vita.
Yes. Amina.
Hiyo sio dini yetu.
Yes.
Dini yenu ni ile iliyokuwa kule. Hii ni roho ya mpinga Kristo inafanya kazi kwa staili hiyo.
Yes. Amina.
Ndio maana utaona
Yes.
anasema wapinga Kristo, wapinga Kristo sio mmoja, wengi wameshakuwepo.
Yes.
Sasa niliwapa siri ya jamaa, siri moja juu usiku ambayo siwezi kuisema hadharani sasa.
Amen. Yes.
Sasa nikiongea hiyo ni hatari sana. Haifai kuongea kwenye mic namna hii.
Yes.
Lakini nilikuwa naueleza hii siri ya mpinga Kristo.
Amen. Yes.
Ni nani mpinga Kristo? Ni nani nabii wa uongo? Sio hawa mnaoona wanatabiri.
Amen.
Yaani hapo achana hiyo biashara.
Yes.
Hapo umeenda kwa karibu. Nabii wa uongo ni issue.
Amen.
Na si tu huyu anayesema kutabiri, hata anayefundisha isivyo kweli ni nabii wa uongo pia.
Yes. Amen. Kabisa. Yes.
Hata akifundisha neno la Mungu isivyo halali ni mpingaji pia.
Amen. Yes.
Kwa sababu pia kuna elimu ukiifundishwa unakuwa kama mvuta bangi, haitoki akilini.
Amina. Yes. Amen. Yes.
Unajua leo simuona Pentekoste watu waliomwamini Bwana Yesu, waliokoka wote.
Yes. Amen.
Lakini unaweza ukakuta Mpentekoste akija hapa anauliza kanisa gani?
Amen. Yes, hapo.
Ili kanisa hili madhabahu ya urejesho. Sio kanisa letu.
Hapo.
Sasa issue sio kanisa letu.
Yes.
Issue sisi ni kuwa na Kristo, sio kanisa. Issue ni kuwa na Yesu ndani.
Yes.
Issue sio kuwa na kanisa.
Amen. Yes.
Mnanielewa ninachoongea?
Amen.
Nasema tena, issue sio kuwa na dhehebu gani.
Yes.
Issue ni kuwa na Yesu.
Amina.
Utakiwa uulize, wanamwamini Yesu?
Yes. Hapo.
Wanamcha Yesu?
Hapo.
Wanatembea katika njia za Yesu?
Hapo.
Ndio, hawa ni wenzetu. Kwisha kazi.
Yes. Makofi yako yako wapi sasa?
Lakini kuna elimu mtu anapewa, anaambiwa kama huyo sio kanisa fulani, msiingie hapo.
Yes. Hapo.
Hao ni wenyewe ni wapinga Kristo.
Kabisa. Yes.
Kwa sababu maandiko yanaongea kweli. Yanasema kitabu cha Waefeso 4.
Yes. Yes.
Yesu alipopaa kwenda mbinguni, alitoa mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Yes. Amina. Yes.
Akasema, akatoa manabii, akatoa mitume, akatoa wainjilisti, akatoa wachungaji, akatoa walimu.
Amen. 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 Amen.
Halafu chini akasema ili kuwaimarisha watakatifu.
Yes.
Si mnaona mimi nawaambiaga ukweli eh?
Makofi na vigelegele sasa.
Si mnaona nawaambiaga, msinisikilize mimi peke yangu.
Yes. Amen.
Sikilizeni na watumishi wa Mungu wengine.
Yes.
Kwa sababu mimi nina sehemu, lakini kuna mahali sijakamilika vyote.
Amen. Kabisa.
Na huo ndio ukweli ulionyooka.
Amina.
Yesu angejua tumekamilika, angetoa wachungaji.
Yes. Amen.
Kuna mahali panamhitaji nabii, kuna mahali panamhitaji apostle, kuna mahali panamhitaji mwinjilisti.
Yes. Amen. Yes.
Akasema ili kuwakamilisha watakatifu.
Amina. Yes.
Sasa mpinga Kristo yeye ni mchungaji.
Yes.
Unajua, niueleze ukweli,
Amen. Yes.
mchungaji ana tofauti kubwa na nabii, na nabii ana tofauti kubwa na mwinjilisti.
Amen. Yes.
Kuna wakati utakiwa upate direction. Unaweza ukamwomba Mungu hujasikia.
Amen.
Unatakiwa kukutana na mtu wa Mungu, anakuambia okay, sawa, 1 2 3, pita hapa, ingia hapa, ukifika pale umefika, umepata jibu kirahisi.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Kabisa.
Hasa mtu anakuambia sio dini yetu. Ye haoni, hasikii, anakuacha kwenye shimo.
Yes. Yes. Aya.
Hao ndio wapinga Kristo wenyewe.
Yes.
Kanisa limewekwa juu ya misingi ya mitume na manabii ili kuwafanya watakatifu wawe imara.
Amen. Yes. Amina. Amina. Hey, makofi yako wapi na vigelegele sasa? Hey. Yes.
Nimekupa tu angalizo moja. Mimi nimekushauri hata ukitaka sauti kuabudu, nenda kwa amani kabisa.
Yes. Amen.
Isipokuwa nimekupa akili moja tu kwamba ukifika kabla hujaubwaga moyo wako wote, pima kwanza.
Yes. Hey. Yes. Yes.
Ukiamini hawa wanamwamini Mungu wa kweli, weka moyo wako.
Amen. Amina.
Hawaamini Mungu wa kweli, chukua notebook yako na kipima baridi chako, sepa.
Yes. Yes. Hey. Amina. Yes.
Kwa nini? Vile vile kama ninavyohubiri mimi, kuna wanaohubiri hivi lakini sio wa Yesu.
Yes. Amen. Kabisa.
Wanaongea Yesu lakini sio wa Yesu Akasema walitoka kwetu.
kabisa. Amen.
Hawakuwa wa kwetu.
Yes.
Maana kama wangekuwa wa kwetu, wangekaa na sisi.
Amina, Amina. Yes.
Halo tena.
Amen.
Sasa ukiachana hiyo, hii roho ya mpinga Kristo.
Yes.
Soma Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 16. Soma.
Yes.
Nasema
Na 3 Yes.
16.
Yes, maandiko yanasema Paulo akasimama akawapungia mkono akasema.
Hapana.
Yes.
Walipokwisha kupita kisiwa chote mpaka Pafo.
Mstari wa 6.
Soma hapo.
Maandiko yanasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo.
Yes. Naomba msikize wana wa Mungu. Walipokwisha kupita kwenye kisiwa chote mpaka wapi? Pafo.
Wakaona mtu mmoja mchawi.
Wakaona mtu mmoja nani?
Mchawi.
Nani jamani?
Mchawi.
Nani?
Mchawi.
Endelea.
Nabii wa uongo. Myahudi.
Ngoja kwanza.
Yes.
Ni mchawi. Halafu ni nabii.
Yes.
Mnaelewa eh?
Amen.
Akasema walipokwisha kupita kisiwa chote mpaka Pafo.
Yes.
Wakaona Nani?
mchawi.
Mchawi.
Yes.
Halafu Nabii wa uongo.
nabii wa uongo. Yes.
Yaani kwanza ni mchawi halafu ni prophet. Ana vyeo viwili.
Yes.
Cheo cha kwanza ni mchawi.
mchawi, Yes.
Cheo cha pili ni prophet.
prophet, Yes.
Ana prophesy. Anatabiri.
Yes.
Ila ni mchawi. Tuendelee kidogo.
Yes.
Wapinga Kristo.
Nabii wa uongo.
Nabii wa uongo.
Myahudi.
Myahudi.
Jina lake Bar-Yesu.
Jina lake Bar-Yesu.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Mtu huyu Endelea.
Mtu mwenye akili.
Alikuwa na liwali. Kama leo ukisema liwali, kama leo tungesema huyo jamaa alikuwa na mkuu wa mkoa.
Amen.
Akasema mtu mwenye akili. Ungesema huyo Elima.
Yes.
Au huyo nabii wa uongo.
Amen.
Alikuwa na nani?
Na mkuu wa mkoa.
Na mkuu wa mkoa.
Yes.
Ila ni nani?
Mchawi.
Ni mchawi.
Yes.
Ngoja sasa niwaambie kitu.
Amen.
Hii hamjaelewa.
Yes.
Na ndio maana leo kuna viti vimekaliwa na watu wasiostahili.
Amen. Kabisa.
Kama mkuu wa mkoa bodyguard wake ni mchawi, halafu wewe umeenda kilonyolonyo, huna nguvu ya shetani wala ya Yesu, haukalii hicho kiti.
Hapo Yes, kabisa.
Hauwezi miliki.
Amen.
Na ulimwengu tulio nao ndio inavyokwenda.
Yes. Amen.
Siku moja nikafanya nikasema hivi.
Yes.
Wana wa Mungu wa nuru au wana wa Mungu lazima wafunguke macho.
Amen. Amen.
Kwa sababu wana wa Mungu wanashindwa kuelewa.
Yes. Amen.
Unapotuma application kuna wachawi sita wametuma.
Amen.
Na wenyewe before ya kutuma walikuwa Bagamoyo.
Yes. Amen. Hapo.
Kama mkuu wa mkoa
Yes.
aliyenee Bennett au anayemuendesha ni mchawi.
Amen.
Na wewe unataka kumuendesha, haumuendeshi.
Hapo. Yes.
Ukijifanya tu anakupiga kifafa.
Kabisa.
Tuendelee.
Yes.
Endelea kusoma.
Yes.
Endelea kusoma maandiko.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo.
Alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, Mtu mwenye akili.
Mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita
Mkuu wa mkoa akawaita Barnaba, amewaita walokole sasa hapo.
Barnaba na Sauli.
Yaani mkuu wa mkoa akawaita Wakristo.
Yes.
Ambaye ni Sauli na Barnaba Waende kwake.
na Barnaba, waje kwake. Akataka kulisikia neno la Mungu.
Ehe.
Yes.
Yaani mkuu wa mkoa amekuwa tayari.
Yes.
Anawaambia jamani, naomba mje, nimesikia mnahubiri, hebu njoni niwasikilize kidogo.
Yes.
Bodyguard wake ni nani? Ni mchawi.
Amen.
Mkuu wa mkoa anawaita nani? Watumishi wa Mungu.
Amen.
Ndio utaona ukamchezo hapo.
Yes.
Hiyo makita makita inayochezwa hapo.
Amen.
Tuendelee kidogo.
Mstari wa 8 anasema, lakini Elima,
Lakini Elima yule mchawi,
yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao,
maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao,
akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Mpe Yesu makofi kwanza.
Yes.
Yani Paulo anaongea.
Yes. Amen.
Ameshika Biblia yake. Unajua Bwana Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Alafu huyu hapa huyu ni Elima, ila wewe sio Elima.
Yes.
Ni Elima sasa. Sawa eh?
Yes.
Elima amekaa hapa, mkuu wa mkoa hapa.
Yes.
Sasa wainjilisti huwa hawakaagi. Tumesimama wainjilisti na kuhubiria mkuu wa mkoa.
Yes. Amen.
Bwana, unajua ukimwamini Yesu atakutendea, atakuokoa.
Yes.
Imeandikwa mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Yes.
Elima akasema anampa kumkataa imani.
Yes.
Sasa mkuu yule Elima akasema huyu jamaa akimwamini Yesu, mimi nimepoteza market.
Yes.
Na sitaweza kumloga. Sasa akapiga hesabu, ni waloge wainjilisti? Akaona huu mziki wa kuloga wainjilisti ni mgumu. Rahisi wa kumloga ni mkuu wa mkoa.
Yes.
Sasa jamaa Paulo sasa wakati anahubiri namna hii akashangaa, macho ya roho yakafunguka.
Yes. Amen.
Ndio maana ya roho ya kinabii sasa yakafunguka.
Amen. Yes. Amen.
Yalipofunguka tu akasema mkuu wa mkoa tulia.
Yes.
Akamgeukia yule Elima akamwambiaje?
Yes.
Soma.
Yes.
Oni hapo. Mleteni miwani, mleteni miwani.
Yes. Shapaona, shapaona. Yes. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Sauli ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasemaje?
akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila.
Usiweke mic karibu na mdomoni, utasikia mbali.
Yes. Ewe mwenye kujaa hila
Ehe.
na uovu
Ehe.
na uovu wote, na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
Ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka?
huachi kuzipotosha njia za Bwana zilizonyooka?
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako.
Basi angalia hapo sasa amemfaisi. Ndio maana kama kuna adui anashambulia maisha yako, usimwendee na lipstiki mzee.
Yes.
Usimwendee na lipstiki.
Yes.
Unaenda kikamanda.
Yes.
Kama umeingia rohoni, unamwambia njoo hapa.
Amen.
Wewe umekuwa mkorofi sana na kutoboa macho.
Yes. Yes.
Umeloga watoto wangu sana, wakisoma wanaanguka anguka na kufyatua. Akamwambia wewe mwenye kujaa hila, huachi kuzipotosha njia za Mungu zilizonyooka.
Yes.
Akamwambiaje? Uwe kipofu kwa muda.
Yes.
Ndivyo ilivyoandikwa eh?
Amen. Usilione jua kwa muda.
Akamwambia uwe kipofu usilione jua.
Yes.
Sometime si kumhurumia hurumia, anatakiwa ale kisago kitakatifu
Amen. Yes.
ili aseme Yesu ni Bwana.
Amina. Yes.
Hebu angalia, mkuu wa mkoa amemuita mwenyewe Paulo, lakini mchawi anasema anampa moyo wa kuikataa imani.
Yes. Amina.
Maana yake mkuu wa mkoa angesema tu nimewaelewa, nimewaelewa, nimewaelewa. Yaani umefika kwa bosi nakwambia ni barua yako nimeiona, nimeiona.
Yes.
Imewekwa kwenye faili la mwisho chini.
Amen.
Nakwambia nimeiona.
Yes.
Nimeiona.
Amen.
Upati. Mpaka sasa umwambie ewe mwenye kujaa hila, adui wa haki yote, kwa damu ya Yesu Kristo na kukabili.
Yes. Amen. Yes.
Na hii ndio inayosumbua Wakristo. Wanaomba maombi ya lipustiki. Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, niko mbele za uso wako Bwana.
Amen.
Baba shetani ananitesa.
Yes.
Hachi.
Amina.
Mpaka ukanyage shingo, uvute miguu, anaelewa.
Yes. Yes.
Hiyo ndio lugha yake.
Amina. Yes.
Wapinga Kristo tunao wengi tu.
Amina.
Tumejazana nao mtaani, nyumbani kwetu, kwenye biashara.
Amen. Amen.
Si tu wanampinga kukusikiza neno, wanaweza kukupinga.
Yes.
Una wazo kubwa la biashara,
Amen. Kabisa.
akakupinga, anakuambia utapata hasara.
Amen. Yes.
Anaweza akakuletea mshauri. Na ndio maana sometimes ukisikia wazo la Mungu usitake mashauri mengi kwa watu.
Amen. Yes.
Unaweza ukashauriwa na Elima.
Amen.
Unamwambia, unajua bwana, nina mpango, nataka nianzishe mini supermarket.
Yes.
Nina hela zangu kama milioni 28 hivi, nawaza hicho.
Yes.
Kama ni Elima akwambia, oh. Umeona mwenzako pale amefilisika. Acha niyo biashara.
Yes.
Acha hicho kitu. Sasa wewe kwa sababu uelewi kwamba unaongea na mwana wa Ibilisi, ukamsikiliza, sema ila amenishauri vizuri.
Amen. Yes.
Na wana wa Ibilisi wote ushauri wao akiongea, kwa sababu ana uvuvio wa kishetani mpaka unasikia moyoni kwamba hii ni kweli hii.
Yes.
Unasikia moyoni kabisa, na achana nayo.
Amen.
Ukiachana nayo unaweka kwenye umaskini.
Yes.
Huenda ungefanikiwa, unaachana nayo.
Amina. Yes.
Umepewa moyo wa kuikataa imani.
Yes. Makofi na vigelegele.
Sema fire, fire, fire.
Yes.
Sema wapigwe.
Wapigwe.
Sema kila roho ya mpinga Kristo.
Yes.
Sema roho ya mpinga Kristo inayonipinga kwenye biashara, inayonipinga kwenye familia, inayonipinga kwenye ndoa, kwenye uzao, sema haribika.
Haribika.
Nilipa prophecy moja na moja hapa.
Yes.
Ameolewa na jamaa mmoja ambaye hakutakiwa kumuoa.
Yes.
Wakati anakuja yuko na mume wake, yuko na mtoto wake.
Amen. Yes.
Lakini namwangalia hivi, naona tu huruma.
Yes.
Kwa sababu naona kabisa mme wa kwanza aliyemchumbia jamaa mmoja hivi mweupe mrefu.
Amen. Yes.
Halafu jamaa alikuwa kipindi hicho hana hizi. Hasa sasa hivi amekaa kwenye barabara na waona.
Amen.
Hasa ameshikana na jamaa mmoja, wamekuja na watoto wao.
Yes.
Na mtoto wao mmoja. Mtumishi, mtumishi, nikiangalia hivi. Dada kapigwa chenga takatifu mzee.
Yes.
Yaani kapigwa chenga moja takatifu sana.
Yes.
Sasa baada ya muda akamwambia, yaani mchungaji yule mwanaume niliye naye.
Amen.
Nikamwambia hebu nieleze. Sema sasa roho ya Mungu inawaza nimwambie ukweli. Nimwambie sio mume wako, amwache alafu na wanafanyaje sasa?
Yes.
Ndio sometimes kuna mambo yanakuwa ni magumu sana.
Yes.
Kumpasua mtu moja kwa moja sema, ngoja tu nikunje kunje hapa angalau tu.
Amen.
Sasa utamwambiaje sio mume wako?
Yes.
Ameshikana. Na ndio maana hawaendi.
Amen.
Si nilikwambia juzi da jambo eh? Nakumbuka nilikwambia jambo huko ofisini. Kwa hiyo niambia mimi. Na mimi sijui kukujua, tumejuana juzi tu ofisini. About thinking capacity.
Yes.
Eh? Ni kweli. Na wakati tunaongea kwa nilikuwa nimekuona. Mlivyoondoka tunatoka mlangoni nikasema njoo.
Yes.
Limefunguka.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yes.
Sasa huyu dada alitakiwa aolewe na jamaa mmoja hivi.
Yes.
Mzuri sana, jamaa mmoja mweupe hivi mrefu hivi, halafu sasa hivi ana hela.
Yes.
Ameshikana kwa jamaa fulani hivi wanatembea, lakini sio mume wake.
Amen.
Lakini wakati anashumana huyu jamaa,
Yes.
kwa sababu kuna vita inayopiganwa na mama mkubwa. Namna nikueleze kabisa.
Amen.
Mama mkubwa ana wachawi wana uwezo wa kuona kesho.
Yes.
Sasa mama mkubwa anajua kwamba huyu atolewa na yule, ikabidi ampe ni kama hicho cha Elimasa. Anampa moyo kumkataa yule jamaa.
Amen.
Aona kama hana kitu fulani hivi.
Yes.
Jamaa mwenyewe ni dereva aliyemuoa. Akasema huyu jamaa dereva huyu safi, tutakuwa anafikiria kuosha magari watu ni la kwao.
Yes.
Akaolewa na yeye.
Amen.
Akamwacha yule. Lakini hiyo shughuli aliyeifanya ni mama mkubwa. Kuna watu wanabambikiwa mambo kwa sababu hawajui vita zao ziko wapi.
Yes. Amen.
Tunao maelima hivi, wachawi hivi, manabii uongo hivi, anakuja kukupa ushauri lakini sio wa kweli.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Ndio maana mimi nawaambiaga Wakristo mlioko hapa, kwa taarifa yako, nikueleze wazi, hata mshiriki ulikane pembeni usimwamini 100%.
Amen. Yes. Amen. Amen. Kabisa.
Wewe ng'aa macho uone.
Amen.
Nakupa akili.
Yes.
Uwe na amani naye, ili usimwamini sana.
Amina.
Kwa nini? Kulingana na mambo ambayo nayaona na wale ambao maadui waliotumwa hapa.
Yes. Amen.
Kumbukeni wanangu, tulikamata wachawi wangapi hapa?
Wengi.
Okay.
Yes.
Halafu walipokuja kwambiaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe mtumishi.
Kabisa.
Barikiwa na kuhani. Bwana asifiwe.
Yes.
Ukiwaangalia, oh, servant of God, man of God, namba mkono, mtumishi wa Bwana.
Yes.
Hey, ukichelewa
Yes.
tunao mapiga Kristo tu.
Yes.
Na ndio maana kila kanisa alikosi wachawi, alikosi wachawi.
Amen.
Piga msasa upigavyo. Wanajificha. Roho Mungu akanionyesha jambo.
Yes.
Si nilieleza?
Amen.
Akambia kuna wengine sio kwamba sio wachawi, ila wakija kanisani wanapima.
Yes.
Leo mchungaji atawasha moto. Mchungaji leo atawasha moto. Kwa hiyo anavua
Yes.
anakuja, akija ni mtu.
Yes.
Fire! Fire! Amen. Amen.
Yes.
Fire! Amen. Amen. Wewe sasa kwa sababu hiyo unasema kwamba ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ngoja siku uzubae, anakupiga KO.
Yes.
Tunao tu.
Yes.
Ndio maana nawaambia ukweli. Wapinga Kristo tunao.
Wapo.
Okay. Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
Kuna kitu kimoja.
Amen.
Unajua Mungu anaweza akakuita katika jambo.
Amen.
Na kwa sababu baraka ya Mungu yoyote imefichwa kwenye maelekezo.
Yes. Amen.
Kwamba ili ufanikiwe 1 2 3.
Yes.
Sasa kwa sababu ya hayo maelekezo, Zekaria sura 3 mstari wa kwanza soma.
Amen. Yes.
Hii tuende na andiko. Zekaria 3:1. Sasa mchungaji anaongea bila maandiko. Nisomee Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema, kisha akanionyesha
Ehe. Kisha akanionyesha
Yoshua kuhani Kuhani mkuu.
Joshua kuhani mkuu Ngoja kwanza.
Amesimama.
Hebu sema watoto, kuhani mkuu.
Kuhani mkuu.
Sio mbwigila mbwigila, sio mchimba chumvi. Yoshua kuhani mkuu. Ehe.
Amesimama mbele za malaika wa Bwana.
Amesimama mbele za malaika wa Bwana.
Na shetani amesimama mkono wake wa kuume.
Na shetani Eh?
Amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Eh?
Yes.
Na shetani amesimama wapi? Mkono wake wa nini?
Wa kuume.
Lengo lake
ashindane naye.
Kisha akanionyesha Joshua kuhani mkuu.
Yes.
Amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Amen.
Na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili ashindane naye.
Yes. Yes.
Anashindana naye nini? Kila baraka imewekwa kwenye maelekezo. Sasa wakati mwingi pitu upo.
Yes.
Nainama tu hivi naona mambo.
Yes.
Sasa kwa sababu baraka yoyote imewekwa kwenye maelekezo.
Amen.
Ili mtu aweze kufungua hiyo kodi, afuate instruction.
Yes. Amen. Amen.
Kama hatafuata, ataomba mpaka atakufa maskini.
Yes.
Sasa Ibilisi wakati unaomba hana shida na wewe.
Amen.
Atakuwa na shida ile saa unapokea maelekezo. Kwamba Bwana, mwanangu umeomba ndio. Fanya 1, 2, 3.
Yes. Yes.
Mungu akimaliza kuongea anaondoka. Kazi ni kwako uliyesikia. Ibilisi uko hapa.
Yes.
Si Mungu ameondoka?
Yes.
Anakupinga.
Yes.
Anakupingaje? Vita ya mawazo.
Amen.
Chana naye. Kwanza sio sauti ya Mungu.
Kabisa.
Sababu Mungu anavyoongea sio kama watu wanavyoongea.
Amen.
Tuko sawa eh?
Yes.
Unasikia wazo ndani linafukuta ndani yako, linakuvuta kwenye jambo.
Amen.
Sasa baadaye unasema chana naye, sio Mungu.
Yes.
Mawazo yako.
Yes.
We hisia zako tu, sio Mungu.
Yes.
Halafu ole wako utajichanganya. Chana hiyo kitu. Kwa sababu hujui ni roho ya mpinga Kristo.
Yes.
Unatii mawazo hayo. Unaacha kutii lile wazo la kwanza ambalo lingebadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Baraka yoyote imewekwa kwenye maelekezo.
Yes.
Sasa na roho ya mpinga Kristo inashughulika na watu kuwapinga kupitia fikra zao pia.
Yes.
Kabla hajainua mtu anaweza kutumia fikra zako, mawazo yako.
Amen.
Anaweza kutumia mtu yoyote. Ndio maana Wakorinto imeandikwa.
Yes.
Ingawa tunaenda kwa jinsi ya mwili.
Yes.
Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu, hata kuangusha ngome.
Yes.
Tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Yes. Amen.
Sema kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Kila vita ya siri kwenye maisha yangu, kila vita ya mpinga Kristo kwenye maisha yangu, vita ya mawazo, vita ya hali, vita ya uchumi, vita ya ndoa, vita yoyote, sema sambaratika.
Kila vita ya siri kwenye maisha yangu, Sambaratika.
Sema navunja kila vita, naharibu kila vita kwenye maisha yangu. Roho ya mpinga Kristo, nabii wa uongo, sema nasambaratisha.
Sambaratika.
Nabii wa uongo ni kama kile nilichowaeleza kwamba mtu anawafundisha watu mafundisho ya kuamini kanisa, sio kumwamini Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Huyo tu nabii wa uongo. Kwa sababu mimi hapa kwa mfano kipande hichi hapa hichi, labda nyie mkahama mkaenda kuabudu mahali na mnaenda sehemu salama.
Yes. Yes.
Mimi inaniuma nini? Na nikisema tu mnaenda huko mnadanganywa, ili mradi tu mhakikishe.
Yes.
Nikiwaita kwa nguvu kwamba hamna njoni huku na jambo langu.
Amen.
Sisi tumeokolewa.
Yes.
Kila mmoja ameokolewa.
Amen.
Jambo la kwanza mjue Mungu wa kweli. Atembee kwenye barabara ya Mungu wa kweli.
Amen.
Sio zaidi ya hapo.
Yes.
Mpinga Kristo anawaambia hiyo sio dini yetu.
Hapo.
Hamjaona waliookoka tayari?
Yes.
Ndoa zikaharibika? Yeah? Nikupe mfano wa Mazakia tu.
Yes.
Amelala miaka mingapi? 7. Mume wake ametumia mahela mangapi? Alipookoka mume wake akamleft. Si mnaelewa hiyo?
Amen.
Si ameshatibia sana.
Yes.
Akakaa kanisani kwa jina la Yesu Kristo, pona na uwe mzima. Amen. Akapona vyote.
Yes.
Alikuwa na miwani amenunua, mume wake amenunua. Ilikuwa shilingi ngapi ile miwani?
Laki ngapi?
500,000.
Ameacha miwani ya 500,000.
Yes.
Sasa baada ya hapo mume wake, kwa sababu ndio mpinga Kristo mwenyewe, kaambia kama hutaacha hiyo njia tunaachana mimi na wewe.
Yes.
Mnanielewa sijui?
Amen.
Mnanielewa sasa?
Tunaelewa.
Kama hautaacha hiyo njia, maana yake ni nini? Kazi ya nguvu ya mpinga Kristo ni kutaka ukae kwenye matatizo yasiyoisha.
Yes. Amen.
Kwa sababu kuna njia ukiipata imekusaidia, uihakikishe na uifuate.
Yes. Yes. Amen.
Mpinga Kristo kwamba lengo lake uendelee kukaa kwenye tope la mauti.
Yes.
Hebu sema akai mtu hapa. Sema akai mtu hapa. Sema akai mtu hapa.
Akai mtu hapa.
Ile siku namwamini Yesu kama nilivyokuwa nawashuhudia.
Yes.
Ilikuwa niende Lamu kusoma kwenye madrasa yetu. Tumechaguliwa wawili kwenda Lamu. Na mwenzangu mmoja mpaka sasa hivi yuko huko Lamu, amekuwa mkufunzi wa dini hii.
Yes.
Nauli zimeletwa tuondoke siku ya Jumatatu.
Yes. Yes.
Mimi siku ya Alhamisi jioni nampa Yesu maisha, ambao Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nitakuwa niende Lamu.
Yes.
Hiyo shughuli sio ya kitoto unaofikiria wewe.
Yes.
Nauli iko na ustazi wangu.
Amen.
Wewe usifikiri masiala. Hivi nikiongea unachoa kawaida.
Yes.
Lakini acha mchezo.
Yes.
Hiyo bado ilikuwa sio ya kitoto. Yuko wapi atafutwa?
Yes.
Natafutwa na yuko wapi aondoke? Hawanioni, nimelaza nyasi, najificha.
Yes.
Naishi kwa mashaka, najificha.
Yes.
Walinifuatilia mpaka siku niliyobatizwa, wakasema hivi, ameharibika.
Yes.
Hiyo neno siwezi kusahau, eti ameharibika. Kubatizwa ameharibika. Kwa nini? Ndio nikaelewa maana ya ubatizo.
Yes.
Una nguvu isiyo ya kawaida.
Amen.
Na ndio maana hata ukitoka ukirudi kule mpaka upigwe maji ya
Yes.
uwekwe wakfu na kurudishwa kwenye kundi, urudishwe kundini. Baba yangu mimi, wazazi wangu wa Sabato wote.
Yes.
Ila tu mimi nilikuwa kwenye mchepuo wangu. Sasa ukikosea kule unabatizwa tena.
Yes.
Wana wa Mungu, mnanielewa?
Amen.
Sasa hii roho ya mpinga Kristo au hii roho ya nabii wa uongo yenyewe inakueleza, na nikueleze sasa.
Yes.
Kwa nini sema manabii wa uongo ni wengi?
Amen.
Nikupe mfano, nilikuwa naongea na dada mmoja hapa, hayupo hapa.
Yes.
Kuna kaka mmoja alikuja hapa, alikuwa anaumwa sana, hawezi kutembea kabisa.
Yes. Amen.
Alipokuja hajanikuta mimi, akamkuta mtumishi West.
Yes.
Mtumishi West kapiga pawa hapa.
Yes.
Wanangu, mkija hapa hata usiponiona mimi, hapa kuna majembe yako tu ndani.
Yes.
Yenyewe yako tu.
Amen.
Akapigwa pawa na mtumishi West.
Yes.
Jamaa akaanza kutembea. Alikuwa analala tu. Walivyofika nyumbani,
Yes.
wakasema hivi, huyu bwana tusimpeleke pale, tumpeleke kwa nabii fulani. Sasa nisikilizeni, wape akili ya rohoni.
Yes.
Kwa nabii alikopelekwa ni chama kile kile. Kuna dada mmoja alikuwa anamhudumia mimi hapa wakati tuko naye Mtambani.
Yes. Amen.
Naomba mnisikize vizuri. Tuko naye, tuko tukiwa Mtambani. Tulikuwa tunamhudumia huyo dada.
Amen.
Sasa mme wake ana connection na shemeji yake yuko kijijini, ambaye shemeji yake ni mganga wa kienyeji. Dada ameokoka, ila mme wake ni askari.
Amen.
Ila mme wake ana connection kijijini na shemeji yake ambaye ni mganga.
Yes.
Siku jeshini kumeleta changamoto. Akampigia shemeji yake, maana yeye alikuwa hajaokoka.
Yes.
Nisikizeni hii scenario ni ajabu sana. Alipompigia simu akamwambia, bwana shemeji, bwana hebu fanya mambo huko bwana. Huko kazini alikuwa ametiwa World Cup kwa sababu ya mambo fulani fulani.
Yes.
Nifanyie mambo bwana. Shemeji akampiga simu akamwambia, bwana sikiliza.
Amen.
Mimi huko niko mbali, nenda kwa nabii fulani. Hiyo ndio liko kabisa. Sio uongo.
Yes.
Nenda kwa nabii fulani atakusaidia. Nikauliza swali.
Mganga.
Pana urafiki gani kati ya giza na nuru?
Hapo.
Kuna tofauti, kuna urafiki gani?
Hapo.
Eti nenda kwa nabii atakusaidia. Kwenye frequency za rohoni wanasoma kwenye mnara mmoja.
Yes.
Ila mmoja tu amevaa suti.
Amen.
Mmoja ana bangili mikononi.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Yaani mmoja amepiga suti kama hii.
Yes. Yes.
Ila mmoja ana mashanga shanga.
Amen.
Amevaa manguo mekundu ndio anatisha.
Yes.
Kwa taarifa yako, watu sasa hivi wamepiga suti.
Yes. Amen.
Lakini mawichi.
Yes.
Wamepiga suti ni maelima.
Amen.
Wamepiga suti sema haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Yesu ni mwema. Ila ni prophet wa uongo.
Amina. Mchawi, mchawi. Yes.
Kanisa la Yesu la kweli linachukua muda kukua sana.
Amen. Yes.
Nachukua muda, mchungaji unaomba mpaka unaomba tena. Hapa na wiki nzima nalala hapa kanisani.
Kabisa. Amen.
Unaomba unaomba tena. Lakini mnakumbuka yule rafiki yangu alikujaga hapa?
Yes.
Akaniambia wewe utafunga utaota vidonda vya tumbo.
Hapo.
Ngoja tukupe ujanja. Ujanja gani? Lete 500,000.
Yes.
Tukupe vitu. Tukupe tu vimafuta kidogo. Unanyunyiza pale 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 katikati na kwenye madhabahu.
Yes.
Anasema wanaingia kama kumbi kumbi. Nikamwambia upotelee mbali na mafuta yako.
Yes.
Kwa sababu hii nina kiapo.
Amina.
Afadhali kufa mapema kuliko kutumika na ibilisi.
Yes. Amina. Hey. Yes.
Lakini na mwanangu mmoja alikuwa anasali hapa.
Yes.
Siku moja akaniomba namba yake.
Amen.
Nikamwambia nataka kwenda wapi? Nataka kwenda mahali. Nikamwambia mwanangu usiende.
Yes.
Akachukua namba.
Amen.
Wana maajabu. Kaenda.
Yes.
Kapigwa KO moja. Mpaka sasa hivi simuoni.
Aya.
Kuna madhabahu ukiabudu unaacha utu wako.
Yes.
Halafu jamaa alikuwa rafiki yangu.
Yes. Amen.
Sasa hivi hatusema rafiki. Na uliharibika tu.
Yes.
Nilipogoma na kujua siri.
Yes.
Na mpaka sasa hivi ni mchungaji.
Amen.
Na ana kanisa limejaa. Umeelewa?
Yes.
Limejaa topu. Kwa hiyo sio tu wamejaa ukumbi hivi.
Yes.
Nakupa akili tena.
Amen.
Kabla hujaweka moyo wako 100%.
Yes.
Pima kwanza.
Amina. Yes.
Kuna Mungu hakuna.
Amen.
Hello.
Amen.
Kwa nini manabii uongo kibao? Na wengine kuna manabii wadogo wadogo sasa.
Yes.
Kasa nalo abudu. Yaani kule ni fire, twende. Anamtoa kwa Mungu wa kweli, anatia kwenye tenga bovu.
Yes.
Kule nako abudu. Yaani wasio na ufahamu.
Yes.
Wanajaa kwenye tenga bovu.
Amen.
Sasa sihubiri hivi kama nakuwekea fence usiondoke hapa. Nimekupa uhuru.
Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Kwa kuwa hii siri ya uongo na hii siri ya Elima mchawi na hii siri ya mpinga Kristo ni kubwa.
Yes. Amen. Amen.
Inakupinga kwenye biashara.
Yes.
Inapinga kwenye ndoa.
Yes.
Ndio maana utaona wateule wengi ndoa zao zina misukosuko.
Amen. Kabisa.
Ila wao kwa sababu ya kutokuelewa wanataka kuzisuluhisha kwa namna ya nje.
Amen.
Kama tukisuluhisha kwa namna ya nje, divorce itakuwa hivi.
Yes. Amen.
Talaka zitakuwa hivi.
Yes.
Tukitaka tu tusuluhishe mambo kwa namna ya nje, amekufanyaje wewe? Kuna vitu, kuna tabia ya kibinadamu.
Yes.
Unasema kwa sababu hiyo kama viti mrefu mwache.
Amen.
Kifo tu. Na nishawaeleza mimi ni msajili wa ndoa.
Yes.
Ukija nikikusajilia ndoa.
Amen. Yes.
Ujue imeisha.
Yes.
Kwa hiyo before ya kuja omba vizuri uhakikishe kwamba haka kamzigo ni kenyewe au ni bandia. Kwa sababu mimi nikishaweka saini, nikishakukabidhi vyeti, mchungaji sio unahitaji mahakamani, sijui utoshe kwa mtu, wewe huko usiniite.
Hapo imeisha. Yes.
Maana zitakuja. Hauka kamzigo wewe ni ngoma mwanzo mpaka mwisho.
Yes.
Kifo tu.
Katenganisha. Yes. Yes.
Hello?
Amen.
Hebu sema roho ya mpinga Kristo, roho ya nabii wa uongo, sema naisambaratisha, sema naivunja vipande vipande vipande, sema vipande
pande. Yes.
Na cha pili nakupa akili moja. Kati ya agano baya kuliko magano yote, ni agano la kula.
Yes. Yes.
Nenda madhabahu yoyote.
Amen.
Ila kama kuna vitu vinatolewa vya kula, pima kwanza.
Yes.
Kwa sababu si mnajua wanangu hapa.
Amen.
Wengi baadhi ya watu ambao tumewadeliver magonjwa ya tumbo.
Yes.
Sababu kubwa ilianzia sosi ya kula ndotoni. Kwa sababu kazi kati ya agano zito kuliko magano yote ni mtu akila ndotoni.
Yes. Yes.
Unapokula ndotoni, unatengeneza unaungwa kwenye agano. Sheria inasema wakila vya kwetu wamekuwa wa kwetu. Na ndio maana ili kuwakamata wengi unaweza ukapewa vitu vya kula.
Yes. Yes.
Ukanyweshwa mafuta. Hata mafuta ninayo yako ofisini.
Amen.
Sio kama nayapiga vita mafuta.
Yes.
Ninayo ofisini. Ninayo. Ila si kuuzia mafuta.
Yes.
Mnaelewa eh?
Amen.
Na kudeliver.
Yes.
Kwisha.
Yes.
Akitoka hapo na kiroho kwisha.
Kabisa.
Alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, anaanza kuwa mzinzi. Kwa nini?
Yes.
Amepewa roho ya mwana wa uovu. Alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, amekuwa mbabaishaji.
Amina.
Alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri, amepoteza mwelekeo.
Yes.
Unashangaa, mbona huyu kwa sawa?
Amina.
Ndio. Hii kuchepuka chepuka. Sema katika jina la Yesu. Kila vita ya asili kwenye maisha yangu, roho ya mpinga Kristo, roho ya Elima mchawi inayonipinga kwenye fikra, inayonipinga kwenye uzao, sema sambaratika, sema sambaratika. Chochote kile ambacho niliwahi kunyweshwa, niliwahi kulishwa kwenye madhabahu ya nabii wa uongo, leo hii sema haribika,
Haribika.
Sema natangaza utakaso wa roho yangu, wa nafsi yangu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, naomba unipe ufahamu ili kuzishinda vita zinazoinuliwa, vita za hali, vita za ndoa, vita za uzao, vita za biashara, vita za hali. Yesu nipe akili.
Yesu nipe akili.
Unachotakiwa kukipata wewe upate akili ya Mungu.
Yes. Yes.
Ili vita ikiinuka uisome.
Amen. Amen.
Kwa nini wewe nitukane? Wache pia wana vimbwanga vyao.
Yes.
Anakuja anakuambia, hebu simu yako bana nikaangalia angalie. Ukigoma amepata sababu ya kupeleka kilingeni. Dani kanalinga na simu yake. Kwa hiyo kafanyeni kapooze.
Yes.
Sababu. Umeelewa eh?
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema hivi kitabu cha Mithali.
Yes.
Kama mbayuwayu katika kutangatanga kwake, laana isiyo na sababu haimpati mtu.
Amen. Amen.
Ili apate sababu anakuomba nipe nikafanyie kitu ambacho anakuambia kitu ambacho wewe utakataa.
Yes.
Ili ukikataa apate sababu. Ana roho mbaya kwa nini?
Hapo.
Twende peleka kilingeni.
Yes.
Wanaanza kupiga vita za matukio. Unafanya biashara, mara unafanya hivi, mara kinasema unafanya hivi, hivi, mara unafanya hivi, mara watoto hivi. Mpaka unachanganyikiwa sema, jamani mbona mimi majaribu yamekuwa ni makali sana. Wewe hujaelewa. Kama ukiona tu vita inakuwa ni kubwa, anza kushindana na roho ya Elima, roho ya mpinga Kristo, roho ya uongo.
Yes. Yes. Yes.
Anza kuzipasua mfululizo. Ikiwezekana usiku punguza kulala. Unasema leo nalala sebleni. Leo hao wanaoshindana na mimi, iwe ni mama mkwe, baba mkwe, shangazi na nani, leo nitawakabili kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Yes.
Unaanza kuwasha moto wenyewe.
Yes.
Watafungasha. Kwa sababu hii roho ya Elima au roho ya nabii wa uongo inatumia mtu.
Amen. Yes.
Tusome andiko la mwisho tuache.
Yes.
Oya, nisome la mwisho uniache. Okay.
Yes.
Habakuki sura ya kwanza mstari wa 5. Ujumbe niliouandaa na maandiko ninayosoma tofauti kabisa. Mengine yako kule nimeajaza kule. Kwa hiyo yale yamekuwa expired.
Habakuki sura ya kwanza
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Maandiko yanasema, angalieni enyi mlio kati ya mataifa.
Naomba msikilize. Angalieni Tunasoma kitabu gani hicho?
Habakuki.
Habakuki sura ya kwanza mstari wa 5.
Yes.
Endelea.
Angalieni enyi mlio kati ya mataifa.
Angalieni enyi mlio kati ya mataifa.
Katazameni.
Katazameni.
Kastaajabuni.
Kastaajabuni Sana tu.
sana. Kwa maana mimi natenda tendo siku zenu.
Natenda tendo siku zenu Hamtaliamini.
ambalo hamtaliamini. Hata mkiambiwa.
Hata mkiambiwa.
Kwa maana angalieni na waondokesha Wakaldayo.
Kwa maana Na waondoa Wakaldayo.
Lile kali.
Taifa lile kali.
Lenye haraka kupita kiasi.
Lenye haraka kupita kiasi.
Wapitao katikati
wanaopita katikati ya dunia
ili wayamiliki
ili wayamiliki makao yasiyo yao. Ni ya nani hao makao?
Hao
Ni ya watu wengine, ila wamewamiliki wao.
Yes.
Twende kazi.
Hao ni watu wa kutisha sana.
Kumbe sio wanyama. Nataka tukujue hicho. Hao ni watu wa kutisha sana.
wa kutisha sana. Wa kuogofya sana.
Kwa nini hao wanataka kumiliki makao yasiyo yao?
Yes.
Maana yake kuna mtu niliwahi kufundisha somo fulani nalikumbuka sana.
Yes.
Inaitwaje? Amka Nikae.
Nikae. Yes.
Sasa hao wanaondolewa, Biblia inasema wanataka kumiliki makao yasiyo yao. Sasa kama makao sio ya kwao, ni ya watu.
Hapo.
Hao watu wenyewe wako wapi?
Yes.
Ndio pale unamkuta mtu atakiwa awe mkurugenzi, sasa ni mchoma mkaa.
Amen. Kabisa. Yes.
Anatakiwa awe HR, sasa ni mfyeka majani. Kwa nini? Wamemilikiwa makao yao. Wanataka kumiliki makao yasiyo
yao.
Ndio maana sio wote ambao ni raia hawana kazi kwamba hawana akili.
Yes.
Wengine wametendwa kwa akili
kabisa.
Na kwa sababu hiyo kutokuelewa, unasema tu, Bwana Mungu hakupenda. Mwenyezi Mungu atajalia, wewe umeisha.
Yes.
Hii mpaka wakabili. Wanamiliki makao yasiyo yao.
Amina.
Maana yake hao wenye hayo makao wako wapi?
Hapo.
Wako wapi wenye makao yao?
Yes.
Ndio unakuta sasa wamewekwa eneo ambalo ni la aibu, ila kwa halisia.
Amen.
Kama wale walikuwa nawaona kwamba sasa huwa atakiwa awe hivi, ila sasa yuko hivi.
Amen.
Kwa nini? Amewekwa kwenye engo isiyo yake.
Yes.
Ila engo yake, inakaliwa na mwingine.
Amina, Yes.
Sema katika jina la Yesu. Hii inakuhitaji mwanangu sana ujue. Hafu yani hapa huu ujumbe kila mmoja hapa anapingwa, whether you know or not.
Yes.
Unapingwa.
Amen.
Yani kila mmoja hapa anapingwa. Pingwa kwenye ndoa, pingwa kwenye uzao, pingwa kwenye biashara, pingwa, unapingwa.
Yes.
Lengo lake nini? Wanataka wamiliki makao Yasiyo yao.
yasiyo yao. Yes.
Wewe uanze kuuza vitu vya ajabu ajabu, ila utakiwa uwe mtu mahali. Utakiwa mheshimiwa mahali.
Yes.
Ukitokea watu wanakuogopa, mheshimiwa anakuja. Ila sasa we ni mfagio ofisi.
Hapo.
Hii inauma kidogo.
Yes.
Hii inauma kidogo. Nasema inauma hii.
Yes.
Nilikupa ushuhuda. Siku moja nimeenda ofisi fulani mahali. Kama Mungu aishivyo, naongea ukweli wa Roho wa Kristo kwenye hii madhabahu.
Amen.
Mtu wa form 6 anatumwa na mtu wa darasa la 7.
Yes.
Halafu huyo wa darasa la 7 amejifunza funzo kompyuta kiujanja ujanja, ndio amekalia kompyuta pale ofisini. Halafu anamwambia mtu wa form 6, nenda kule kwa HR kalete karatasi. Halafu sasa kiumri kwanza ni mkubwa, lakini jamaa linaenda. Nachukua makaratasi, nakuja niweka mezani, afu yenyewe nakaa pembeni. Aliyetakiwa kalia hiyo mashine ni yeye, ila amekaa mjanja mmoja.
Yes.
Nikasema kwa sababu mimi mtu wa rohoni, watu wote hawawezi jua hicho kitu. Kwa hiyo ni kawaida. Mambo ya rohoni yanatambulikana kwa jinsi ya roho.
Amina.
Mimi nilivyocheki nikasema aya, ashapigwa huyo muda mrefu sana.
Yes.
Unatumwaje wa form 6 na darasa la 7?
Amen.
Utatumwaje kwa mfano?
Hapo.
Ila rohoni ukishindwa wanakutuma.
Yes. Amina.
Sema nakataa, nakataa, nakataa. Sema nakataa, sema nakataa. Sema vita yoyote, iwe kwa shangazi, iwe kwa baba, iwe kwa mama, kwa mtu yoyote, sema sambaratika. Mahali mlipokaa vikao vya uharibifu, ninawajia kwa jina la Bwana, ninawasambaratisha. Naharibu vikao vyenu, vikao vya kunishambulia, vikao vya kuniumiza, vikao vya kuniweka chini. Sema sambaratika.
Sambaratika.
Sema kila kikao cha uharibifu, kila waliojiandaa Kukalia makao yangu, kila waliojiandaa kukalia familia yangu, kukalia ndoa yangu, kukalia watoto wangu, kukalia ajira yangu, sema ninawajia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema kuanzia sasa ninakata mikono ya mpinga Kristo, natoboa macho ya mpinga Kristo, nafyeka miguu ya mpinga Kristo, na wasambaratisha wote. Simama mahali ulipo, sema nasambaratisha wote, na pasua pasua na haribu haribu ngome yao, wale waliokalia makao yasiyo yao, waliokalia makao yangu, sema achia leo kwa damu ya Yesu. Ninawajia kwa jina la Bwana, nawajia kwa jina la Bwana, kwa damu ya Yesu. Sema nawasambaratisha wote walioshikilia afya, walioinua vita ya uchumi, walioinua vita ya ndoa, vita ya biashara. Sema nawasambaratisha. Anza kuwasambaratisha, kata mikono yao. Wale walioshikilia hatima yako, walioshikilia hatima yako, kata mikono yao. Walioshikilia ndoa, kata. Walioshikilia biashara, kata. Anza kuomba mahali ulipo, anza kuomba, anza kuomba mahali ulipo, anza kuomba, anza kuomba, mambo yanatokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafyeka mikono yote ya mapepo yaliyoshikilia hatima za watu, mapepo yaliyoshikilia ndoa za watu, yaliyoshikilia uzao wa watu, yaliyoshikilia kazi ya watu, yaliyoshikilia biashara za watu, yaliyoshikilia huduma za watu. Nakata mikono yao, natoboa macho yao, nakata miguu yao, nafunga kinywa cha uovu, ninawafungia kwenye giza la milele, wasiinuke mpaka siku ya hukumu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila vita iliyoinuliwa, ewe mpinga Kristo, nabii wa uongo Elima, umeinua vita kwenye familia, kwenye ndoa umeinua vita, kwenye biashara umeinua vita, kwa watoto umeinua vita, umeinua vita kwenye safari yangu. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, ninakujia wote waendee kwa jina la Bwana wa majeshi. Anza kufanya vita mahali popote ambapo wameweka mikono ya uharibifu, iwe kwenye afya yako, afya ya watoto wako, afya ya nyumba yako. Anza kufanya vita, anza kufanya vita, pasua pasua ngome yao. Baba amekupaka mafuta, ameniahidi akasema amekwisha kukupa nguvu. Tumia nguvu ulizopewa na Bwana. Kinywa chako ni upanga, tumia huo upanga, shambulia, shambulia, shambulia. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kushambulia katika damu ya mwana kondoo. Ninawasambaratisha kila roho ya Elima mchawi, roho ya nabii wa uongo, roho ya mpinga Kristo, ninaisambaratisha vikao vya uharibifu. Wote walioambiana wakasema tumshambulie huyu mpaka asifike kwenye hatima yake, tumshambulie huyu mpaka asifanikiwe, kwa damu ya mwana kondoo ninawasambaratisha wapinzani wangu wote wa kiroho, ninawaangusha chini, nakata mikono yao, ile mikono ya uovu, nafyeka mikono ya uovu, miguu ya uovu, natoboa macho ya uovu, na paralaizisha nguvu zao, ninaharibu madhabahu zao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wanazareti hai, anza kuwasha moto, anza kuwasha moto, washa moto, washa moto
Katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninaachilia kombora za moto kila mahali katika damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo.
rakatere baba shakatora bakora baba riba katia babo.
Roho ya mpinga Kristo iliyokaa mahali pa siri kwa jamaa,
Roho ya mpinga Kristo, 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 ishambulie kwa damu ya mwana kondoo. Piga roho ya mpinga Kristo, piga roho ya Elima, ile roho inayokupinga kwenye maisha yako, inayokupinga, inayopinga watu wa muhimu kwenye maisha yako, shambulia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Anza kuwasha moto, anza kuwasha moto, anza kuwasha moto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
naachilia moto, unawaka moto katika damu ya Yesu Kristo, ninawasha moto
Wale waliopinga familia, waliopinga kazi yako, waliopinga ndoa yako, waliopinga watoto wako, waliopinga huduma yako, waliokupinga wote, anza kufanya vita, shambulia kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuwasha moto, wawashie moto mfululizo, bomoa mashimo yao, bomoa vikao vyao, haribu mashimo yao, haribu vikao vyao, haribu.
katika damu ya Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu ali hai. Ninasimama kinyume na kila roho ya mpinga Kristo iliyozuia hatua zangu, iliyozuia mpenyo, iliyozuia hatima, iliyozuia huduma.
Rakatera baba sheketura makora babo rebakoria bapo shakatera mama repapo rababo iraba reto rama katapa shakatere mabo baba rima moraba katere baba.
Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia kombora za moto katika ulimwengu wa roho. Ninauteka ulimwengu wa kiroho, ninauteka ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha zile ngome zote nilizowekewa na roho ya mpinga Kristo, ile roho ya nabii wa uongo, ile roho ya Helima.
Shambulia hiyo roho ya mpinga Kristo, piga roho ya mpinga Kristo, piga roho ya Elima mchawi, shambulia, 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 mikono yao inakatwa, shambulia, miguu yao inakatwa, shambulia, macho yao yanatobolewa, shambulia, haribu mipango yao yote, upinzani wao, haribu upinzani, roho ya upinzani, roho ya upinzani, pigwa radi, pigwa radi, pigwa radi, magonjwa yote, ile vita kupitia magonjwa, shambulia.
Ninawasha moto kwa jina la Yesu Kristo katika damu ya makondoo. Kila vizuizi vilivyowekewa na pasua kila vizuizi, na washambulia wote, na washambulia wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na washambulia wote, kila mawakala wa kipepo walioachiliwa kunizuia, kila maajenti wa kipepo walioachiliwa kunizuia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wasambaratisha wote, na wasambaratisha wote katika damu ya makondoo. Kila mahali walipokaa nawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika damu ya makondoo ninawashambulia wote katika damu ya Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu aliye Kila vizuizi vyote alivyoniwekea, kila mipaka yote aliyoniwekea, roho ya Herima, roho ya mpinga Kristo, ninawasha moto, nawasha moto katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawasambaratisha wote waliokaa mahali pasiri, waliozuia mpenyo wangu, wamezuia hatima, wamezuia huduma, wamezuia ndoa, wamezuia uzao, katika jina la Yesu Kristo nawasambaratisha wote na waangusha wote katika ulimwengu wa roho. Ninapanda juu, ninapanda juu dhidi ya mamlaka zote, ninapanda juu ya falme zote, ninapanda juu ya wakuu wote wa giza, dhidi ya majeshi yote, ninapanda juu katika ulimwengu wa roho, maana imeandikwa tumeketishwa juu sana pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Napanda juu, ninapanda juu kwa jina la Yesu Kristo, ninapanda juu, napanda juu dhidi ya mamlaka, dhidi ya majeshi wote, ninapanda juu, napanda juu katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Naangusha mapepo wote waliokaa mahali pasiri kinyume changu, waliokaa mahali pasiri kinyume cha huduma, kinyume cha hatima yangu, na wasambaratisha wote, ninawakamata wote, na wakamata wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya mpinga Kristo na isambaratisha kwa damu ya makondoo. Roho ya nabii wa urongo, roho ya nabii wa uongo, na achilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya Herima kwa jina la Yesu Kristo, shika moto mahali popote ulipo, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuja kwa jina la Bwana majeshi. Kila vizuizi vilivyowekewa napasua vizuizi vyote, napasua ngome zote, napasua mikwamo yote katika damu ya mwanakondoo Yesu Kristo, na kila matamko yote yaliyotamkwa kunizuia katika jina la Yesu Kristo ninayatengua yote, nayatengua yote katika damu ya Yesu Kristo. Ninatengua, natengua yote, nayatengua yote, natengua yote, natengua kwa damu ya Yesu Kristo.
Weka mkono kwa kumi namna hii. Kila mmoja aweke mkono wake kumi namna hii.
Kwa jina
Weka mkono wako kumi namna hii. Sema, e Bwana Yesu, nauita upepo wa kaskazini, nauita upepo wa kusini, upepo wa mashariki, upepo wa magharibi, na uambatanisha na radi ya moto.
Bwana Yesu, nauita upepo wa kaskazini,
Ninautuma kwenye vikao vyote vya uharibifu vinavyoharibu hatima yangu.
hatima yangu, ninautuma kwenye vikao vyote vya mpinga Kristo, ninautuma kwenye vikao vyote vya roho ya nenda, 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 nenda.
Ninautuma kwenye vikao vyote vya mpinga Kristo. Ninautuma kwenye vikao vyote vya roho ya Elima. Sema nenda! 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 Sema safari yangu iliyozuiwa naifungua sasa.
Safari yangu iliyozuiwa naifungua sasa.
Uzao uliozuiwa na ufungua sasa.
Uzao uliozuiwa na ufungua sasa.
Biashara iliyozuiwa naifungua sasa.
Biashara iliyozuiwa naifungua sasa.
Ndoa iliyozuiwa naifungua sasa.
Ndoa iliyozuiwa naifungua sasa.
Hatima iliyozuiwa naifungua sasa.
Eneo iliyozuiwa naifungua sasa.
Kila vita, kila vita naiangusha, nayafungua yale mashimo ya uharibifu, nayavunjavunja mashimo yote ya uharibifu.
Kila vita, kila vita naiangusha, naifungua yale mashimo ya uharibifu nayavunjavunja mashimo yote ya uharibifu yanavunjika.
Sema vunjika. Weka mkono namna hii. Sema, ee Bwana Yesu, kila vita ya asili, yeyote aliyejificha nyuma ya sura ya mwanadamu, aliyekuja kama kondoo lakini ni mbwa mwitu mkali, aliyekuja kama rafiki lakini ni mtu hatari, aliyekuja kama ndugu lakini ni mtu hatari, aliyekuja kama jirani lakini ni mtu jirani, amejificha nyuma ya mwanadamu.
Bwana Yesu, kila vita ya siri, yeyote aliyejificha nyuma ya sura ya mwanadamu, aliyekuja kama kondoo lakini ni mbwa mwitu mkali, aliyekuja kama rafiki lakini ni mtu hatari, aliyekuja kama ndugu lakini ni mtu hatari, aliyekuja kama jirani lakini ni mtu amejificha chima.
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Sema fire!
Fire!
Kuanzia sasa ninakata mikono ile ya uovu, nakata miguu ya uovu, chochote ambacho kimezuiwa cha maisha yangu nakifungua mchana wa leo.
Kuanzia sasa ninakata mikono ya uovu, ninakata miguu ya uovu, chochote ambacho kimezuiwa maisha yangu nakifungua mchana wa leo.
Afya iliyofungwa naifungua.
Afya iliyofungwa naifungua.
Roho ya mauti iniachie, roho ya kucheleweshwa iniachie, roho ya kuchelewa kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti iniachie, roho ya kucheleweshwa iniachie, roho ya kuchelewa kwa jina la Yesu.
Kila vita ya kuchelewa, kila vita ya kucheleweshwa, kuanzia sasa ninashambulia roho ya kuchelewesha, roho ya kuchelewesha, niachie haraka, niachie haraka.
Kila vita ya kuchelewa, kila vita ya kucheleweshwa, kuanzia sasa ninashambulia roho ya kuchelewesha, roho ya kuchelewesha, niachie haraka, niachie haraka, roho ya kuchelewa.
Shambulia roho ya kuchelewa, piga roho ya kuchelewa mara moja, ishambulie, itaanguka. Utaweza kwenda kwa kasi, kwenye ndoa kwa kasi, kwenye uchumi kwa kasi, kwenye biashara kwa kasi. Anza kuiangusha.
Ewe roho ya kuchelewesha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu ali hai, ninakusambaratisha ewe roho ya kuchelewesha, uliyezuia mpenyo wangu, uliyezuia hatua, uliyezuia ndoa, uliyezuia furaha ndani ya watu, katika damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Roho wa kuchelewesha uliyezingazinga hatua, ewe roho wa kuchelewesha uliyekamata hatima, uliyekamata familia, uliyekamata watoto, umekamata ndoa, katika damu ya Yesu Kristo ali hai, ninakuashia moto, nakuashia moto katika jina la Yesu Kristo ali hai. Ewe roho wa kuchelewesha, Ewe roho unayechelewesha hatua, ewe roho unayechelewesha hatima, ewe roho unayechelewesha kesho iliyotukuka, katika jina la Yesu Kristo ninakuja kwa jina la Bwana majeshi, ninapenya katika ulimwengu wa roho na kusambaratisha katika jina la Yesu.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati nasema amen, aliye mgonjwa asogee mbele chap. Napona kirahisi tena kwa haraka. Rakatira mashakato. Kama una mlima mkubwa umesimama mbele yako, sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Hata kama ni ndugu yako ana mlima mzito umesimama mbele yake aone mpenyo, sogea kwenye madhabahu ya Bwana. Mungu anaenda kutenda maajabu. Time of miracle. Hii ni saa ya miujiza ya Yesu Kristo. Hii ni saa ya miujiza ya Yesu Kristo. Sogelea tu madhabahu ya Bwana. Niliwaagiza watu nikasema Jumapili mtu mwenye uwezo aje na maji. Kama uko hapa na yale maji umekuja nayo ni vizuri sana. Hii ni saa ya miujiza. Rakatira mashakata tabaraba raba buria mayando rema shakate rema katora mahadoza. Nikaongea juzi nikasema kuna vita inayopiganwa nyumbani kwenye nyumba za watu. Kuna vitu kama mijusi, kuna mijusi mingine haina shida kabisa, lakini kuna mijusi ambayo imebeba siri nyuma yake, ambayo yenyewe imekaa tu nyumbani. Shika maji yako mahali ulipo, kila mmoja shika maji yake. Kama umeshika maji njoo. Simama tuna maji yako hapo. Unapokea tu leo kirahisi. Kila kitu kinafanyika kirahisi. Kila kitu kinafanyika kirahisi. Shika tu maji yako mahali ulipo. Rapa kora baba. Na kama huna unatamani kuchukua, unaweza ukachukua dukani. Rika tora mashakata rababo. Kwa sababu kuna viumbe bandia, kuna mapepo yaliyojificha nyuma ya viumbe, yamevaa maumbo bandia, yamevaa sura bandia, yamekaa kwenye mijusi, yamekaa kwenye viumbe mbalimbali. Ukiviangalia ni kama vitu vya kawaida, lakini vyenyewe vina assignment, vimekaa kimkakati. Leo hayo maji yanaenda kupokea upako usio wa kawaida, nguvu isiyo ya kawaida, na utainyunyiza na ule uzito uliowekwa, wale walinzi wa kipepo waliowekwa ili kusimama kuhakikisha hauwezi omba tena. Leo ukitoka hapa, maajabu utayaona usiku wa leo. Vile utaomba haujawahi kuomba, vile utatembea kwenye ulimwengu wa kiroho hujawahi kutembea, vile utaona maono haujawahi kuona. Nahamisha nguvu leo, nahamisha uwezo leo. Vile utakavyotembea katika nguvu, utatembea katika maono ya wazi, utatembea katika nguvu isiyozuiwa, na wadudu wa kiroho wanaenda kufa, na ndege wa kiroho wanaenda kufa. Kila kilichovaa bandia, pepo waliovaa mwili bandia, akajifanya mjusi, akajifanya chochote kile, lakini amekaa ili kukuzolotesha. Mo rabakata raba. Wakati naongea hivi, naamuru aliyeko hapa yoyote ambaye ndani yake kuna mapepo yaanze kuaga, ambaye ndani yake kuna majini yaanze kuaga, ambaye ndani yake kuna nguvu ya kiganga ianze kuaga. Wakati naongea hivi, naongea na ulimwengu wa kiroho. Saa hizi mapepo mnanisikia? Naitumia damu ya Yesu, naimwaga kwenye nyayo za miguu ya watu. Naitumia damu ya Yesu, naimwaga kwenye vichwa vya watu. Ninaamuru sasa mapepo yote mkose nguvu, mkose uwezo. Ninaifunga vita yote ya kiroho kutokea angani, kutokea baharini, kutokea kwenye nchi, kwa jina la Yesu. Rakatira mashakata rabakoria baba. Naongea na kila mapepo ambayo yamejificha. Kabla nuru ya Kristo haijashuka, kazi ya giza kwanza iondoke. Kabla ya watu kupokea nguvu, giza lianze kuondoka. Naomba utulivu sasa. Naomba utulivu. Emilian, Emilian, hawa watu wanaozunguka hapo, anayesumbua piga kiboko kimoja kitakatifu, ataongea na mamake baadaye. Nataka utulivu. Ukiona anayesumbua mweke kiboko kitakatifu, mama yake atanifuata baadaye kwa sababu anakosa nidhamu. Watoto mtulie. Ukiona anayesumbua hapo mrekebishe, akae sawa. Nataka kuona uwepo wa Bwana kwenye maisha yetu. Nataka kuishi hivi. Kabla mtu hajapokea, Cha zamani kiondoke kwanza. Maandiko yanasema hatuwezi kuweka divai mpya kwenye vikuukuu vya zamani, kwenye viriba vya zamani. Kuanzia wakati huu nataka viriba vya zamani vivunjike. Nataka kazi za ibilisi kwanza zivunjike. Kazi za kishetani kwanza zivunjike. Kila aliyeinuliwa vita, waliopigwa vita na watu wa karibu, na ikomesha hiyo vita. Kila aliyeko hapa ambaye kuna kitu kimeshikiliwa na wale wanaotaka kumiliki makao yasiyo yao, kucha zilizomilikiwa, nywele zilizomilikiwa, mikono iliyomilikiwa, hatua zilizomilikiwa, ninatumia nguvu ya Roho wa Mungu sasa hivi. Naamuru nguvu ya Mungu ipite kila mahali hapa sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Weka mkono wako wa kuume juu kidogo, usiuchoshe, weka tu kidogo juu. Shika maji na mkono wa kushoto. Weka mkono wa kuume juu kidogo. Ninaamuru kazi zote za ibilisi zivunjike. Pepo wa uziwi, pepo wa upofu, pepo wa uzinzi, pepo wa wizi, pepo wa uchawi, pepo wa uganga, kila miungu ya familia iliyokushikilia, ninaamuru sasa hivi ianze kuaga. Ianze kuaga. Naondoa ujasiri wenu mapepo, naondoa ushujaa wenu mapepo, na paralaizisha nguvu zenu zote. Mapepo yote na paralaizisha nguvu zenu zote. Mwanamke mliyemzuia muda mrefu, mmemfungia kwenye chumba, mnamtumikisha, mmemfungia kwenye chumba, na kibomoa chumba cha kichawi ambacho wewe umefungiwa. Chumba cha kichawi ulichofungiwa, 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 chumba cha kichawi. Kuna chumba cha kichawi, kuna mtu amefungiwa kwenye chumba cha kichawi na kivunja sasa hivi unatoka. Mwili wako uko hapa, ila wamekufungia kwenye chumba cha kichawi. Utumike kwenye hiyo hali ngumu. Fire. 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 Chumba cha kichawi na kibomoa. Nang'oa mageti yake. Nang'oa madirisha yake. Yanang'oka. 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 Kila mahali. Kila mahali. Kila mahali. Kila mahali. Kila mahali. Kila mahali. Aliyefungiwa kwenye vyumba vya uovu, kila mahali. Aliyefungiwa kwenye nyumba ya mateso, kila mahali. Aliyefungiwa kwenye chumba cha mateso, kila mahali, kila mahali. Ng'oka, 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 ng'oka. Naona chumba kinavunjika hicho, vyumba vinavunjika. Ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka, ng'oka haraka. Navunja mageti kwenye hicho chumba ulichofungiwa ili uteseke. Ng'oka haraka na kutoka kwenye hicho chumba. Navunja mageti yake, navunja ngome yake, navunja mageti yake, navunja mageti yake kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Haya, wewe, je, haya, kwa heri, vunjika hapo. Vunjika haraka, vunjika haraka, vunjika haraka. Vyumba, msaidia maji, mpokea maji. Kwa damu ya mwana kondoo, pokea maji. Na vunja hiyo chumba ulichofungiwa. Hicho chumba cha mateso ulichofungiwa, na amuru kivunjike kwa damu ya mwana kondoo. Unatoka, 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 unatoka kwenye hicho chumba cha mateso. Unatoka kwenye chumba cha mateso. Umefungiwa hapo, uteseke hapo, uangamie hapo, uishie hapo, ufie hapo. Leo nakutoa, leo nakutoa, leo nakutoa kwenye hicho chumba cha mateso. Leo ninakutoa. Kila aliyeko hapa aliyefungiwa kwenye chumba cha mateso, kila aliyeko hapa aliyefungiwa kwenye nyumba ya mateso, kwa jina la Yesu ninang'oa mageti yake, nang'oa malango yake, na pasua pasua mageti, nang'oa mageti kwa jina la Yesu, ninawaangusha chini pepo wote wa ulinzi, mashetani ya ulinzi, fire fire, mashetani ya ulinzi, mashetani ya ulinzi, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Saidia maji hapo, shika maji yake hapo. Kuna watu leo wanatakiwa watoke kwenye vyumba hapa. Fire! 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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila aliyefungiwa kwenye nyumba ya mateso, aliyeko hapa, aliyeko hapa, na iamuru ardhi iwe na moto saizi. Kila uliyeweka nyayo za miguu yako kwenye ardhi hii, umefungiwa kwenye nyumba ya taabu, nyumba ya magonjwa, nyumba ya mateso, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamrisha kwenye ulimwengu wa roho, naamrisha kwenye ulimwengu wa roho, mashetani wote wa ngoma wa ulinzi, mashetani wote wa talaka, mashetani wote wa ukiwa, mashetani wote wa taabu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, anza kuachia. Kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba za kiganga, kamba za kichawi, mpinga Kristo aliyekuzuia, nabii wa uongo aliyekushikilia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia haraka, achia haraka. Pepo wa pressure, pepo wa kisukari, pepo wa HIV, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila aliyeko hapa, mwili wake uko hapa, ila nafsi yake wameshikilia mahali popote kijijini, na kuita njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo, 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 njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Ninapiga walinzi wa kijijini, walinzi wa kijijini na wapiga wote, walinzi wote wa kijijini na wapiga walinzi wote wa kijijini waliokushikilia kwenye msitu wowote, kwenye poli lolote, kuanzia sasa njoo, kuanzia sasa njoo, njoo haraka, na kuagiza uachiwe kwenye huo msitu, uachiwe kwenye hicho kijiji, uachiwe, njoo haraka kwa jina la Yesu Kristo, njoo haraka. Ninasambaratisha walinzi wote waliokushikilia kwenye hicho kijiji, walinzi wa ngome, mapepo yote, majini yote, mizimu yote, njoo haraka, njoo. Haya, nataka uje, nataka aje, nataka arudi hapa sasa hivi, mumwachie sasa hivi, nataka arudi sasa hivi. Njoo, njoo haraka, njoo haraka, njoo, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Naifuta alama ya kichawi kwenye shavu. Njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, haraka, njoo, njoo, njoo haraka, njoo haraka. Binti njoo, binti njoo, binti njoo, binti njoo. Na kutoa kwenye hilo shamba, na kutoa kwenye hilo shamba, hilo shamba, na kuita binti njoo. Bibi aliyekukamata na kuita njoo haraka. Bibi aliyekushikilia na kuita binti njoo haraka, njoo haraka binti. Namuona bibi aliyekukamata anapigwa radi, anapigwa radi, na wenzako wote mlioshikiliwa kwenye hilo shamba, na wenzako wote ninaamuru sasa wote waanze kutoka kwenye shamba la msukule, waanze kuondoka. Aliyemsukuleni aje, aliyemsukuleni aje, aje haraka. Aliyemsukuleni, aliyemsukuleni, aliyemsukuleni aje haraka. Njoo, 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 njoo haraka. Binti njoo, aliyemsukuleni na kuita njoo, uliyemsukuleni njoo haraka, njoo haraka. Wamekushikilia msukuleni, ninawapiga watu wote. Anza kuita, anza kuita njoo, anza kuita njoo, watu anza kuita. Huyu binti hayupo hapa, wamemkamata. Anza kuita, anza kuita, atoke msukuleni. Yuko hapa lakini wamemkamata msukuleni, yuko kijiji cha Tanga, yuko kijiji cha Tanga. Mwite haraka, anza kumuita, mwite haraka.
Yuko kijiji cha Tanga, mwite haraka. Ninaamuru njoo haraka, naamuru njoo haraka, naamuru njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka. Ninaamrisha sasa wale waliokubakiza, wale waliokushikilia, na kuita njoo, na kuita njoo, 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 njoo haraka, njoo haraka. Na kuita binti njoo, na kuita binti njoo, na kuita njoo haraka, na kuita njoo haraka, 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 njoo, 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 njoo. Anarudi, anarudi, Nakuita binti njoo, Nakuita njoo, Nakuita njoo, Nakuita njoo, Toka kijijini njoo, toka kijijini njoo, Waliokushikilia.
Anarudi. Anarudi. Njoo. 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 Njoo.
Namuona bibi, ewe bibi ulioshikilia watu hawa, waachie haraka, waachie haraka.
Wanaachia. Achie. Mwachie.
Napiga roho ya bibi ya uchawi, napasua tunguri, napasua tunguri, napasua tunguri, napasua tunguri. Njoo haraka, njoo haraka, njoo, njoo.
Njoo. Njoo.
Anza kuita, anza kuwaita, waite warudi, waite warudi, waite warudi, waite warudi.
Wanarudi.
Kuna watu wako hapa lakini ukweli hawapo, wako kijijini kama wewe. Ninaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naamuru urudi haraka, naamuru urudi haraka, njoo haraka binti, kwa jina la Yesu. Kila aliye msukuleni, aliye msukuleni, aliye mashambani, aliye porini, aliye msituni, na kuita njoo, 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 njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, haraka njoo, nakuita njoo, njoo. Kila aliye shambani, kila aliye msukuleni, ninaamuru sasa. Kuna wengine mpo lakini kuna vitu vyenu havipo. Nyota, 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 naitaka nyota sasa hivi, sio kesho, sasa hivi, sio baadaye, sasa hivi. Akaachia, nataka nyota sasa hivi, sio kesho, sio baadaye, sio kesho, sio baadaye. Naiamuru njoo, naita njoo, naita njoo, naita njoo, naita njoo, Waliokushikilia kilingeni, njoo, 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 njoo.
Njoo. Nakuja. Njoo. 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 Njoo.
Waliokushikilia kilingeni, naamuru wakuachie, naamuru wakuachie. Waliokushikilia kwenye kilinge wakuachie leo, njoo haraka.
Njoo.
Hebu sema njoo,
Njoo.
Sema mikono yangu njoo, Miguu yangu njoo, Nyota yangu njoo.
Mikono yangu njoo. Miguu yangu njoo.
Sema nyota njoo, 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 Sema nyota, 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 Sema njoo, Sema njoo, Sema njoo, Sema njoo, Sema njoo, Sema njoo, Nyota, njoo, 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 Nyota, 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 njoo, njoo.
Nyota njoo. Nyota njoo. Nyota njoo. Nyota njoo. Nyota njoo. Nyota. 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 Njoo. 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 Nyota. Nyota. Njoo. Njoo. Njoo.
Ninaamuru nyota zirudi, naamuru nyota zirudi sasa hivi, na udhibiti ulimwengu wa roho, nadhibiti ulimwengu wa roho.
Unadhibitiwa.
Nataka nyota, Nataka nyota, nataka nyota, Nataka nyota, Nataka nyota kwa jina la Yesu.
Nyota. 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 Iachiwe.
Na uvuruga ulimwengu wa roho, navuruga kambi ya adui, navuruga kambi ya kichawi, na wapoteza mwelekeo, napoteza mwelekeo.
Wanapotezwa. Damu ya Yesu.
Naitaka nyota, Naitaka nyota sasa hivi, nataka nyota, Naitaka nyota sasa hivi, naitaka nyota, Naitaka nyota sasa hivi, nataka nyota, Naitaka nyota.
Nyota. Nyota. Nyota. Iachiwe. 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 Iachiwe.
Na uharibu ulimwengu wa kishetani, Ninaharibu kambi yao, kambi yao, kambi yao, Kila uso, uso ulioenda, aliyepigwa giza, giza la kichawi, nalifuta, nalifuta, nalifuta.
Unaharibiwa. Unaharibiwa. Ninaharibiwa. Nawaka moto. Unarudi. Linaondoka. Linafutika. Linafutika. Linafutika.
Fire, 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 Uso wa kichawi, uso wa balaa, uso wa kichawi, uso wa balaa, fire, Na kuvua uso, na kuvua uso bandia, na kuvua uso bandia kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Fire. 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 Unaachiwa. Fire.
Sema fire, Sema fire, Sema fire, Sema fire, Sema fire, Sema
Fire. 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 Fire.
Fire.
Sema fire.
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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu kazi ya giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kazi ya kishetani,
Inavunjika,
kazi ya kipepo naivunja vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande.
inavunjika, linavunjika, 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 linavunjika.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Haya, machieni haraka, machieni haraka, acheni haraka, acheni maisha yake, acheni maisha yake, haraka, achia maisha yake, achia maisha yake, na kushikilia wewe uliyemshikilia, na kukamata wewe uliyemshikilia, na fyatua kombola zako, na kata kamba zako, na kata minyororo yako, mwachie haraka.
Haraka, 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 wanaachia, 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 wanaangushwa, inakatika, zinakatika, waachie.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Mwachie haraka, mwachie haraka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wanaachiwa, anaachiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kazi ya giza, kazi ya giza, kazi ya uchawi, kazi ya uganga inapasuka vipande vipande.
Inaharibiwa, inavunjika, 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 inapasuka, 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 vipande vipande, inavunjika, inavunjika.
Kazi ya kuzimu inapasuka vipande vipande. Kazi ya giza, kazi ya giza. Fire!
Fire, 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 fire.
Fire! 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 Kazi ya giza pasuka.
Inavunjika, inapasuka.
Haya, haraka haraka haraka. Haya, mwache haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, achia haraka, chukua vitu vyako ukimbie.
Kwa damu ya Yesu
Maliza ishara zako zote haraka, maliza ishara zote, maliza kufanya zote, maliza zote, maliza zote, maliza zote, maliza, maliza zote, maliza zote, zote maliza, zote maliza. Haya, zote maliza zote, ishara zako zote. Hii ni saa ya kutupwa kuzimu ya bahari ya Hindi. Hautainuka mpaka siku ya hukumu ya Bwana. Na toboa macho ya kichawi, nakata mikono ya mapepo, nakata miguu ya mapepo, nakata macho ya mapepo, nakata mikono, nakata miguu, nayafunga, nayatia ulemavu, natia nguvu zako ulemavu, na kurusha kwenye giza la milele.
Inakatika, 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 yanafuta yote, yote, inarusha, inagusha, usiinuke, damu ya Yesu.
Usiinuke mpaka siku ya hukumu ya Bwana. Fire!
Fire.
Sema fire.
Fire.
Hebu mchukue huyo mtoto hapa. Mchukue mtoto hapa. Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Kwa jina la Yesu.
Fire.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya kila ngome anguka zote, inavunjika, inaanguka.
Kila ngome zinaanguka zote. Kila mikwamo inaanguka yote. Fire.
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 Na ulazimisha ulimwengu wa roho.
Ndio.
Na lazimisha ulimwengu wa roho.
Damu ya Yesu.
Na lazimisha ulimwengu wa roho.
Nalazimishwa damu ya Yesu Kristo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia hizi hatua.
Ninaachia, achia, achia, achia.
Achia hizi hatua. Achia. Achia. Fire.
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 Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, kimbieni haraka. Kimbia haraka. Haraka kimbia. Sio baadaye. Sio kesho, ni sasa hivi. Kimbia na umwachie. Kimbia na umwachie. Haya, uso bandia mliompa. Uso bandia mliompa.
Unang'olewa, inafutika,
Chapa ya giza mliompiga. 1, 2, 3. Ninaamuru ifutike, nembo ifutike, alama ifutike na uachwe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
inafutika,
Nafungua mikono, nafungua hatua, nafungua maisha, na kufungua kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
inafunguka, inafunguka,
Kila hukumu iliyotamkwa juu yako na ivunja hiyo hukumu ya kichawi. Hukumu ya kichawi. Fire!
Fire.
Sema leo.
Leo kwa damu ya Yesu natangaza ushindi,
Sema kwa damu ya Yesu. Natangaza ushindi. Ushindi kwa damu ya Yesu.
ushindi kwa damu ya Yesu.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
Fire.
Sema fire.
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 Niangalie mimi hapa. Chukua huyo mtoto. Niangalie mimi hapa. Macho yangu mimi ni macho ya Bwana, na sauti yangu mimi ni sauti ya Bwana. Giza na nuru havichangamani. Ninaamrisha kwa jina la Yesu kila Mipaka uliowekewa kwenye maisha yako ya kichawi, vunjika kwa jina la Yesu. Naondoa limitation ya asili kwenye maisha yako. Fire! Kwa jina la Yesu. Ninaharibu miundo mbinu ya giza yote. Fire! Kwa damu ya Yesu Kristo. Aga mkimbie kwa mamlaka ya jina la Yesu na msirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Milango imefunguka kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Umeponywa kifua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Limitation zimevunjika, mlango umefunguka katika jina la Yesu. Kila mlango wa uzuri ufungukie familia yako kwa jina la Yesu. Naamuru nyota ing'aayo, nyota ing'aayo, uso wa kibali, sauti ya kibali ifuatane na wewe, ukashinde kwa damu ya Yesu. Neema na ushindi vifuatane na wewe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, na kufungulia mlango wa mambo yasiyowezekana. Ufahamu wako unaenda kufikiri zaidi ya vile unavyofikiri kwa kufanya makubwa katika jina la Yesu, na kufungulia mlango wa mema na baraka kwa damu ya Yesu. Fanikiwe. Weka maji yako juu. Lete, pita hapa nikubariki afu uondoke. Pita na maji yako hapa. Baba, nakushukuru, natangaza nguvu na upako juu ya maji katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yatakapomwagwa mahali popote, ndege wa kiroho, wadudu wa kiroho, kila mapepo yaliyojificha kwa maumbo bandia, maji haya yapokee nguvu, yapokee upako usio wa kawaida, yapokee upako wa kuvuka viwango vya kawaida kwa ajili ya kufanya miujiza na makubwa. Kama Yesu ambavyo niliwahi kuyabariki na yakafanya makubwa, sasa yakafanya miujiza ya kupita viwango vya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yakatende makuu, chochote atakachowatumia yakalete miujiza, yawe miujiza na miujiza ikatokee. Wakarudi na shuhuda wakisema Bwana ametenda, wakarudi na shuhuda wakisema Yesu ametenda. Kwa damu ya mwana kondoo, pokea nguvu na uweza, pokea nguvu na uweza. Wadudu wa kiroho, ndege wa kiroho wanakwenda kufa na kuharibiwa. Uzito wa kipepo umetoeshwa katika malango yako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na achilia nguvu, na achilia uweza, na achilia mamlaka ya kuvuka viwango vya kawaida. Kuanzia sasa, kila maji niliyoyagusa yabebe upako na nguvu ya hii madhabahu. Nguvu ya Yesu Kristo ifuatane na maji haya kwa ajili ya kutenda makuu kwenye biashara, kwenye uzao, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila atakaponyunyizwa yakawe na nguvu ya kupita viwango vya kawaida. Sema amen. Na kutangazia wiki ya baraka, wiki ya ushindi. Kila mtakachokwenda kukifanya kitafanikiwa. Na mapepo yaliyovaa maumbo bandia, wale wadudu bandia, watakaponyunyizwa hayo maji, ishara hii itatokea, watakufa hakika, na utawaona. Na ulete huo ushuhuda, maana mapepo yale yaliyovaa maumbo ya mbu, si maumbo ya nini, atakayenyunyizwa hayo maji anaenda kufa na ataonekana kwa dhahiri. Kama ilivyowahi kutokea, inaenda kutokea tena. Na neema na nguvu ya maombi itafuatana na wewe. Ule uzito wa kichawi wa kipepo uliokuwa umewekwa kwenye nyumba yako unaenda kuondoka. Usiku amka, anoint nyumba yako, anoint kwenye kona za nyumba, Anointi kwenye eneo la nyumbani kwako. Na usiku wa leo utakuwa na nguvu ya maombi haujawahi kuwa nayo, na ishara hii itatokea, wale mapepo waliovaa maumbo bandia watakufa. Unaona, nenda ufanikiwe, nenda ustawi na uwe na baraka ya Yesu Kristo. Jumapili itakuwa ni Jumapili ya mambo makubwa ya ushirika wa meza ya Bwana. Tutakunywa damu ya Yesu, tutakula mwili wa Yesu kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kibali. Wale ambao hamkubariki, hiyo shughuli itafanyika Jumapili kwa ajili ya kibali. Mwende na mkafanikiwe na Yesu awalinde. Amen.